Ashachukua, amechukua.
Bosini?
Si ni mkono ya left, wewe pia unaweka mkono ya right.
Ndio nayo vitu za upuzi.
Shoo! Dapaman, si utukaribishe kwa kipindi.
Yeah? Sinakuja. Napiga kona. Mtu wa South Africa. Jambo.
Okay.
Bosi. Sasa list niko sawa, nimesharoga.
Si ufanye intro ya kipindi tu alafu ndio nini?
Tujaanza kipindi.
Mbona umezunguka hivi?
Sikuwa napiga kona, nikuje niwasalimie.
Hizo nini hizo? Kuris, Holy Ghost fire.
Ishindwe.
Shindwe katika jina la Yesu. Kwangi Kwangino, kwangino.
Zimeenda basi.
Wakunga nyingi Yesu.
Ai, Dapaman. Akiola mazana Mungu natuzunguka hivi alafu na unakaa hapo.
Surely, na amepita.
Kwanza nimekumbuka kuna mtu alisema kwa studio tusiingie na viatu.
Wewe
Uone nimeacha zangu.
na umeacha zako since kitambo. Uko tu sawa. Welcome to Riba, of course, it's another interesting week. And we hope that wiki yako ilianza vizuri na today tena tumeconvene hapa kukuletea uhondo moto moto, hot things, hot mushene, hot muai, what has been happening over the weekend. And it has been the WRC in Naivasha. Yeah, you know that when the rally is here, everything happens in Naivasha. Mambo inakuwa ni mingi. So this one is a compilation of the good vibes that happen in Naivasha and the bad and the ugly. Check this out.
Kenyans, I think there's something wrong with us. Safari Rally, nani alisema mkuje nyote?
The atmosphere is very lively, and yet you can see we have a lot of people here. Tell us about the experience so far.
Which experience?
For the WRC Safari Rally.
Which one?
How is the atmosphere?
Which atmosphere?
For the WRC.
Are we in the WRC?
Yes.
Are you sure?
Yes.
I didn't know.
You didn't know?
I didn't.
You came to enjoy it today?
I'm just happy being here because man must be there.
Okay.
Yes. So what is your question again?
Of course, tell us about the experience so far for the WRC Safari Rally.
Now, WRC is a good...
Nakwambia kuna driver fulani aliendesha gari mguu ikatoka.
Itwi mguu, gurudumu.
Hey!
Gurudumu iling'oka.
Sawa Profesa Wala bin Wala.
Wala.
Je, huu ni ungwana kweli?
Sio ungwana.
Hiyo si ungwana hiyo.
Mbona gurudumu liruke? Alafu sasa kitu ilinibamba kwa hiyo video ni venye huyu jamaa anataka kwa hiyo gari.
Na the path he was making.
In case you don't know what we're talking about, check out this video.
Sharp left. Sammy, you have to stay on road, Sammy. Otherwise, car will break down. Sammy, Sammy, you will wreck the car. We will not finish. You have to stay on road, Sammy, please.
Okay.
Oh, fuck. Sammy, Sammy, what are you doing, man? Fucking hell. Sammy, can you please concentrate? Please, please, I beg you. We are wrecking the car. Oh, Sammy, Sammy, you are wrecking the car. Shut up. Sammy, what are you doing, my friend? Shut up. Don't tell me how to drive.
Yeah, so that has been the highlight of Safari Rally. Nakwambia huyu jamaa ameteta kuteta. Eh? No, I just want normal water. Who requested hot water? Then why is Pamela what? Hey, Pamela yawa. Mwache tu hiyo pia atakunywa tu.
Acha tu pia hiyo.
Ata mix hot na baridi.
Sasa sinaona tu ni maji gani.
Hujaiona glass.
Wewe ukikuwa na kombe kama hiyo kwako, hata mtoto wa jirani hawezi ingia kwa nyumba.
Yeah. So anyway, that was a highlight. And venye hiyo gari bado ilikuwa inateleza tu ikiendelea. Now wana complain, now wanagombana. But you know now, when I was looking at that video, this is what I realized. Eh? Most relationships are like that. Think about it. Mtu mmoja ana complainingi tu, mwingine anang'ang'ana tu kwenda. Anaona relationship imeisha, hakuna kitu hapa.
Vibe hakuna.
Pamela, we can make it work.
Yeah, we can try it.
Let's make it work.
By then nimeona hata Oreso kwa hiyo gari, kumbe driver ni wawili hapo ndani.
Si wanakuanga wawili.
Naulizaje?
Driver ni mmoja, the other one is a navigator. Anakwambia next tunapiga left, tunapiga left, 3 2 1 piga left. Mwah.
Orezo alikuwa mbele.
No, kuna ile ya trial, ile yenye wanajaribu, wanaona nini. That one too. Bro, Safari Rally, bro, ukiingia nani hata wewe. Kama mimi siwezi, mimi naweza piga nduru ni dead. Hey, lakini nyinyi si wazuri. Mnaona video president akiingia bana, vitu mlikuwa mnamwambia bana, president anaingia mnaambia president one time bwana. Mnaambiaje president vitu kama
Prezo.
Mimi sikukuwa huko, mimi hata niliona kwa mtandao.
hizo bwana kwa nini? Tabia za Pamela.
Si tunasema tu vitu tumeona.
Ai.
We don't mean it.
There was a video bana, hey, I felt even sorry. I'm just, guys, really? Hamheshimu hata presidency? Hebu check hii video maze. Ai.
But kanakaa ukweli.
Hakuna ukweli hapo.
The president forgive them? For the two of them are children with big bodies. Speaking of relationship failing and you still push it.
Yes.
You've seen Queen Keke story and my Nani ati Miles.
Smiles
Smiles.
Smile.
stroke Willy Paul.
Ah.
Hey.
Hapo ndio ulikuwa unalenga.
Wewe nakuona sana.
Mkunaji.
Mambo si ni mengi.
Bwana mkunaji limemkuta nywele.
Kuna hapo sasa.
Mambo ni live.
Tajiri wa kufa asikinja.
Hapo sasa.
Lakini mi niliona hiyo maneno itaenda hapo hivyo kwa sababu usiwahi force mapenzi. Ni kama Smiles alikuwa na force mapenzi. Hata venye walikujanga Obinna Show live ile siku.
Mi naona hao watu walianza kukosana time alikuja Obinna Show live.
Smiles alikuwa na force.
Wait, can you mind how you
Ama nasema uongo.
mind how you talk?
No, I know, but Riba is for reality.
Pamela, skia. Skia. Reality, but also your job is at risk. So whatever you will say now,
Heri, unajua heri kuwe riski kidogo, but tueleze wa Kenya.
Tueleze tu wa Kenya.
Dapa, Dapa, umeshikana na Pamela, si ndio?
Mapenzi si, nataka sasa kumkosoa.
Ni kama mupendi kazi, nimewaongeza cheo tu sahi
No, namkosoa.
Mi napenda kazi.
nikasema mtakuwa mnafanya pepetanga Juu sasa mimi nimetoka kwenda huko hiyo ya kwenda, lakini ni kama mutaki hiyo kazi.
Pepe tanga hii. Hey, kwanza hey, hiyo iko sawa. Mimi nataka.
Hapana, bosi sikia, Ukweli isemwe.
Mimi nataka. Mimi siko hapo sasa.
Red flag ilianza kuonekana Obinna wakati walikuja tu hivi na wakati wa sasa, wakati wametoka ikakuwa worse kabisa.
Hiyo naye ni ukweli bosi, walai. Ikakuwa worse.
Sasa hasa hasa ikaharibika, ukaingia.
Queen Obinna.
Ikaharibika zaidi.
Kwanza vitu ikatoka kwa
Nikaingia
Ukaingia.
ukaingia
dapa
Usijali tujui.
katikati.
Usijali tujui.
Uliingia katikati by the way.
Uliingilia kusaidia.
sema kuni uwe.
Si kusaidia. We pia usimwambie tu ukweli, si kusaidia.
Kasi, kasi. Jua hatuna kasi.
We should respect people's relationship.
Ama uko na makazi. Uko na pa kwenda.
Hamwezi sema tu ukaingia, mnawacha hivyo, don't just leave conversations hanging.
Uliingilia kusaidia, eh?
Yeah.
Hata kama uliingia ni sawa.
But mbona iliharibika sasa? Lakini ungeita huo dem sasa tuelezee hii story yake na Willy Paul ikoaje.
Acha kutaja mkunaji kwa story.
Mimi sijataja. Ndio Shelton, put that video.
Wewe ndio unasema wewe kama bosi.
Aya, Sheldon fanya venye mwambiwa, but anaput video gani?
Yake.
Si kuna evidence.
Hiyo text yake na Willy Paul.
Surely. Wewe umesha jump from hatujafika hata kwa ile, bado tuko hapa kwa interview.
Si ulikuwa na nini? Ulikuwa unasema maybe tunasema uongo.
Si tunafika huko nini?
Aya, tuendelee basi.
Si pole pole tu. So Shelton, weka kwanza video ya Keke na Smiles wakija Obinna Show live kidogo tu. What do you want?
I want to know.
And then after knowing,
Nijue sasa, nijue.
ukishajua
Tupelekane sasa.
wapi? Because kumwacha pia umwachi, kugonga bado nagonga.
Inafika mahali anaacha. Sasa hii aliacha.
Angenyamaza singeacha.
Ningenyamaza sasa hii angekuwa sasa imekuwa mo.
So una feel hiyo kuchunguza ndio imekusaidia ukawacha.
Na ngoja, naona mimi nikimpata, mimi simkeleleshi, uliza yeye. Na muapproach tu ajue amefanya makosa, ajue tu hata kitu amefanya nimejua. Si ati nakuja kumwambia, "Oh, mbona umefanya hivi? Oh, mbona umefanya hivi? Mbona?" Ah ah. Mimi namwambia bro, si ndio hii nini evidence? Mbona umefanya hivyo?
Hata kama ni wewe.
Aya, now after this one, sasa weka sasa ile video mimi nikaingiemo.
Sound check. Painless, I don't give a damn, I don't care, let them talk. Moyo umekupenda hivyo hivyo. Hata wakisema huna baki bado roho.
Geuka, geuka muone, geuka muone.
Who cares, I love you. Kama tatizo ni makeup, ongeza na wonder vile tunafanya wapate vibe.
Akina nani hao?
Mimi nachojua wewe ndo peda huo, wakisema ni mkorogo wewe mwagie.
Sijui wanasema na ni wewe ulileta hizo.
Mabubu I love you. Roho yangu wasifanye upone.
Sasa ni mimi sina. Mimi niko nayo.
Iko, ndio.
Juu saa sita, I don't care hata waseme na
Tunakam kukupik.
Tunakupigia.
Wacha mnaweza nini?
Kujie.
Wewe chagua, tukuje tukuchukue na hii ama tukuje tukuchukue na hii.
Okay. Ah, juu leo nimekuwa na Range, nataka kumkujie na Benz.
Haya, sawa, ndio iko hapo.
Haya, tukuja, hata tupange.
Yeah, wacha tumalize tupeleke hizi vitu za watoto kwa nyumba alafu tukuje drop in. Unajua hii live chali yako anaicheki.
Ni kama amekuja na Sudo, alini block
Haja kublock na kuona vizuri sana.
Chali yake naye anasema aendewe na
ama kwa FYP.
Eh? Chali yake anasema?
chali yake anasema aendewe na gani?
Chali yake anasema endewe na gani?
Ukaingiamo wapi?
Kwa relationship.
Unaharibu. Unatohoa lugha. Wacha kutohoa lugha.
Ati
Uliingilia katikati.
akaingiemo. Ati akaingiemo. Hiyo ni sanifu gani?
Si Kiswahili yao nikaingia.
Ukisema unaingiamo. Hapana, yetu ni kutohoa. Hiyo sasa umetohoa lugha. Hii sasa
Wala bin wala leo.
unafaa useme uliingilia katikati.
Okay, nikaingilia katikati. Smiles akatupata tukiwa na Keke, Smiles akapumua kama tingatinga. Sasa cheki hiyo video.
Kisiagi.
Mnasemanga mimi ni fala na mimi ni overthinker. Ngojeni niwaonyeshe hapa. Mtajiangalilia nyinyi tu hapa guys. See there. Mimi hata siamini guys. Huyu ni demu yangu sawa. I don't believe guys. Mimi siamini kwa sababu huyu ni demu mwenye mimi nimemfanyia proposal. I have done everything. Nimemtoa chini, nimemfikisha hapa guys. Angalia hapa. Huyu ni Obinna na kuna Obinna hapa.
Angalia hapa. Ndio huyu yeye. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Guys, mnadhani hii story ni jokes? Angalieni guys. See for yourself.
Okay, now after this one mambo ilienda ikakuwa kuwa mingi nini nini wakawachana nini, but now Smiles alikuja na akaongea, and this is what Smiles said. We'll just put a very small part of him talking about the situation in their relationship.
Ni kitu tungeongea hiyo maneno iishe, kama ni kuita Obinna akuje hapo tuongee maneno bila kuja kuanikana huku. Mimi sipendangi drama by the way. Hadi nikarekodi video nikamwambia Obinna tafadhali. Juu hiyo kitu ashaleta kwa nini? Nikamwambia Obinna tafadhali, weka hiyo kiburi yako chini, fanyaje? Omba tu msamaha, hii story itaisha. Ukiomba tu msamaha, akisikia tu I'm sorry, hiyo story itaisha. Tafadhali. Obinna naye ni nani? Hawezi, alikataa.
Aya, then Keke was also live, eh?
Yeah.
Wamekuwa live, I think, the whole night. I've just seen the videos today morning, them talking about what happened, sijui senator, sijui mgani, sijui amefanya nini.
Me was there the whole night.
You are there the whole night?
Yeah.
Ehe.
Chai.
What do we need to know? Umesema mshena haitaki uzembe.
Ah, nilisikia tu ya Poze nikasema hii lazima niingilie ndani kabisa nichambue.
Oh, okay.
Yeah.
So here is Keke talking about her side of the story.
Kwa Poze unaingilia.
Zile hizo stories zinaingiana aje? Si mimi nakwambia nataka washroom. Akaniambia washroom utaenda, lakini mimi nakwambia tu mimi sipendi wasichana. Mimi napenda wanaume wenzangu. Na ananiambia mimi napenda wanaume wenzangu. Lakini hakuna kitu inanifurahisha kuona msichana anakulwa na wanaume more than 5 huko nyuma, alafu na record. Like I feel that's my happiness. Akaniambia hivyo mwanaume.
Seneta makubwa ehe, mama yangu.
Akaniambia mi na feel like my happiness ni kuona msichana akikulwa na wanaume more than 4 ama 5 men wakimkula, then I record. Like that's my happiness. Alafu anacheka ile kicheko kama ya mashetani.
Aya, sasa unaweza leta story yako ya Poze umekazana naye hapa. Poze, Poze, Poze.
Sasa Keke si alisema Poze alimuinbox. Akamwambia, "Hey pretty." Akasema, "Hey too. Can I come and visit you?" Keke akasema, "Not today." Kesho kutwa Poze akasema, "Can I come today?" At "Yes you can."
Vizi tu ama PQ.
Poze alilala kwake.
Kama alilala kwake. Eh, angalia hiyo text.
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Kwani
Ngong Road. Tunajua hadi hizo apartments.
Ah, kuna kitu kama hiyo. Ah, bwana Poze hawezi lala nini?
Mbona unamtetea?
Poze hawezi lala tu hivyo nini places.
Ona mdosi anatetea Poze.
Mbona nisimtete?
mimi
Unajua nyinyi hamuna story side ya Poze. Mnajua nyinyi mmesha conclude na side ya watu wawili, lakini there's a third party.
Unajua wasichana wadanganyi.
sisi tuna mi unajua kwanza mimi
Kwani Keke mwenyewe amesema Poze alilala huko? Hajasema. You guys are speculating. Poze hata kuenda waliongea, lakini wakawachia hapo. Si kwa hiyo conversation venye imeisha tu, Poze amwambia napiga simu na ushiki.
Why was some text deleted?
Some texts were deleted.
Yeah.
because they were not needed.
Yeah.
They were unnecessary.
Hey, unnecessary text mbona ikae hapo na ikizaa njaa?
Yeah. Mbona ikae hapo? Ikifanya nini?
Sasa njaa ni kama hapo kwa kulala.
But what I don't understand is what exactly is the problem with Poze going there? Because si hiyo time walikuwa washachana na Smiles. Mbona mko na shida? Si, kama anaishi Ngong Road. Si hiyo time sana maanisha alishatoka kwa nyumba ya Smiles. So then what is the problem? Pamela, what's the problem according to you?
Ana move on haraka aje.
Oh, shida ni kumove on haraka aje.
Eh.
We una dating mtu not more than 3 months na umeshaingia kwa ingine.
Umewahi ona huo mwenye na date?
Si huyo mtu ndio. Mayo.
Yaani boss pia unaongea naye bado. Focus huku.
Oh, watu wengine wakimove on haraka shida iko, si ndio?
Yeah, that is bad, yeah.
Ulikuwa unataka ngoje for how long?
At least uheal.
No, mwenye alikuwa heal hapa ni Smiles. Like we've clearly seen that Keke was not in love.
Keko
Smiles was in love. Keke was means to an end.
in fact
Yeye alikuwa anangoja tu survive. Akae mahali afanye nini whatever, akipata better opportunity.
mi nimesikia vizuri walianza kama brothers and sister. Smiles akisema Prince alimtoa huko wakuja waanze kama brothers and sister. Sasa hapo kwa brothers and sister ndio mahali King Smiles huyo mwanaume alimess.
Akaingia kwa mapenzi na akasama, na msichana nia yake haikukuwa ya mapenzi.
Mambo ni mingi, mapenzi ni very interesting.
Ni kama tu msichana akwambie eti atakublock tu akitoka hapa na ni demu yako. Eti mimi ukicheza na mimi nikitoka hapa naweza kublock.
Dapper man.
Si,
Dapper man.
But all of them waja move on.
Are we okay? But huyu nani alimwambia atamblock? Unajua kuna issue hapa.
ni mfano tu.
What an appropriate mfano.
Kwa mfano tu Pamela niambie, by the way, kwanza niko na niko na
That mfano is so appropriate. Kuna gift ya Pamela.
kasawadi. Kwani ushachukua na sijakupea?
Sijui hata umeweka wapi.
Wallahi sikuwa hizo vitu zako za ufala Dapperman. Za kunibebea vitu za ufala.
Umebebea mandazi kwa mfuko ama switi. Pia msichana kitu ya maana kama M-Pesa.
Sasa ni sasa unajua sasa, by the way, inabidingi tu kama mwanaume unaenda unakaa chini unafikiria, alafu sasa unakuja unasema heri ikue ikue.
Okay.
Ikue ikue. Pamela, you are beautiful by the way.
Why is it by the way?
Si ni,
Sema tu you are beautiful. Toa by the way.
you are beautiful. Now funga macho.
Niko hapa, I got you.
Pami pami. Ai, smile. Atena unafungua macho, funga macho.
Umesema smiles tena.
Ta kidole tuone. Si ufunge macho. Bosi pia ufunga macho.
Ya, mimi unanibebesha hizo vitu. Mimi nifunge macho kwani mimi ndo unanipatia zawadi?
Mbona wewe uone?
Mimi nitakulima vibaya sana.
Na ni nini?
Tutulie.
Bosini?
Si ni mkono ya left, wewe pia unaweka mkono ya right.
Ndio nayo unanipea vitu za upuzi.
Yo!
Usi ni yule mwenye alisema, oh, mimi mbona nipea ring? Ametumwa. Umetumwa.
Okay, was the slap necessary?
Nani amemtuma?
Si kurusha Kevin said nayo ring, kurusha tu is okay. Do you have to? Okay, na wewe
Really? Hata ukawa ni wewe surely.
unaona hii ring inaweza tosha kidole ya Pamela hata kama huku unataka kuproposia mtu.
Kidole ya habushu si inatosha. Habushu ni inatosha hapa.
Ni nini?
We mbona uliniambia unanipenda, mimi nilikupiga? Venye uliniambia nakupenda nilikupiga.
So unani point. Mimi nimekuambia unikujie hapa na ring. Alafu unani point.
Nimesema
Notiflo na Mustafa, calm down. Shida ni nini?
yeye aliniambia ananipenda, si ndio?
So ukakuja na ring.
Sina mprovia nampenda.
Oh, unamprovia na ring.
Sa mbona anipige?
Hii ring umeokota wapi? Aya, kofi ni ya.
Mbona ananiproposia? Huyu jamaa si ndiye alisema only for emergency.
So issue ni si anataka kuproposia for emergency. It's an emergency proposal.
Sitaki. Sitaki. Ah.
Hii ni GBV. Hii ni GBV.
Which is true actually. As much as we laugh about it, it's true.
Umenipiga by the way.
Juu sasa ingekuwa the other way round. Hata hii kipindi next week utasikia cancel that show. So apologize.
Bosi siwezi. I'm sorry for this. But to him I can't.
You can apologize for being violent to your colleague.
I'm not violent. He started it. Alianza proposing to me.
Wewe ndio ulianza, si wewe ndio wewe
Na wewe si ulisema ati niko na sijui nakaa aje, ati wewe na mdosi mlisema oh, sura ni ya Omondi, sauti ni ya Pamela.
hii ni ya kusema
Si mlisema?
Collins, in fact
Mi umeniweka hapo.
Alisema Collins.
Mi umeniweka hapo tena.
wewe boss pia unarukanga na wewe ndio ulisema nini?
Si wewe pia
Mimi nikasema na hii mdomo yangu.
Wewe ulisema Collins, mimi nilisema
wewe kwanza ulisema.
Ati sura ni Collins.
Evelyn. Collins.
Mimi.
Wewe.
Alafu mkasema sauti ni ya Pamela.
Anya Evelyn.
Sa
We no wonder unapigwa. We ni nini we bado unaendelea kuchualo. Sikia.
Lakini hiyo kofi imeuma.
The thing is this, eh? Does anything that the man says warrant physical aggression?
sikii hiyo kizungu.
Kuna kitu mwanaume anaweza sema that ina deserve apigwe?
To me maybe.
Okay. Kuna kitu mwanaume anaweza sema that ana deserve apigwe? Au hakuna? It's fine. Let's proceed. Clearly, it's not a battle that we will finish today Because the way it's already set up na hiyo conversation tayari kuisha. Wewe ulikataa mwenzako last week.
Sikumkataa.
Akabeba ring.
Sikumkataa. Sasa nini venye alisema hivyo?
Sasa unamtaka?
Acha kupeleka maneno mbio. Naeleza kwa ukina. Venye alisema hivyo, mimi nikasema nimetohoa neno moja ambalo pengine halikumubamba ya you are not my type. Sasa hii pete ni ya kuomba msamaha. Pete imekuwa ya kuomba msamaha.
Okay.
Kwa sababu nilitohoa jambo baya kwake.
Okay.
Sasa yeye instead achukue, yeye ananipiga kofi.
Okay.
Na ukanyamaza tu hapo kwa kofi. Badala usemeko tu sika.
What would you prefer I do, Dapperman?
Hapo ungemwambia Pamela, hapo umekosea mwenzako.
Na sijamwambia hivyo, si ndio?
Ndio unataka kusema sasa.
O, ndio nataka kusema.
Ama Pamela afanye hivi, utupangie machi na yeye. Ulikuwa umepanga hiyo ni vizuri. Ama ile ya kutufungia kwa room mwezi.
Hii tunamaliza tu saizi. Hiyo room mwezi inakuja, hii tunamaliza tu saizi. Amekuweka kofi. Rudisha hiyo kofi.
Mimi sina nguvu.
Ndio huyo ako hapa.
Sina nguvu. Huyu ukipiga tu sai.
Equal venye inakuja ndo venye ikuje venye itakam.
Huyu ukipiga tu sai, hawataangalia yeye alikupiga.
Bosi, unataka nipigwe?
Sai sai tu. Si sasa wewe umepigana because una nguvu ya kupigana. If you send a nini, be ready to receive.
Wewe si ndio unasema don't ever lay a hand on a woman.
Yes. Na wewe umesema aje saizi that there are some actions mwanaume akifanya?
Anafaa apigwe.
Very good. And the reverse is also true. According to you, it should be true.
So anipige.
If we say that a woman does not deserve to lay a hand on a man, then also a man does not deserve to lay a hand on a woman.
But mostly men.
Equal. Hakuna mostly. Now, if a woman feels she is capable of laying a hand on a man, you should be able to receive it back venye umeituma.
Sikuituma kwa kupenda kwangu.
Hey, hey, aki hawa nasaidiwa aje?
Mi nimesaidika, siwezi, kwa sababu nikimpiga tu hata nifanye hivi, watu hataangalia eti yeye alinipiga, wataangalia chenye mimi nimefanya, si ndio?
Yeah, true.
Alafu mi ndio nikuwe mubaya.
Ati yeah, true. Madam Zero Accountability. Speaking of GBV, there's a video that Dapperman did over the weekend, and it really hit close to home. When I saw it, I was like, wow, because I saw myself. I was just like, yo, kwani Dapperman amethink kitu aje? Check out this video.
Jipige.
Ona,
Shika.
hii ni sufuria.
Nini? Jaribu. Try it.
Yeah. Yani huyo dem alikuwa anamwambia vitu zote, fanya venye utafanya, ni kama wewe ni mwanaume nini. And a lot of men go through similar situations day in, day out, and they just keep quiet and they walk away. Why? Because of this situation. Umeona? Imekuja lakini haijarudi. Why? Because guys are afraid of the consequences. They're like, Maze, we're trying to be kind. So this one is going out to every other woman out there. You see that man there? He's really trying to get a hold of himself. Tuache kuprovokiana, tuache kusukumana tu hizo level. Tuache, si wote wanakwanga wako sawa kiakili, si wote wako kama Dapperman watatulia tu waseme okay nini. Sometimes mambo inaweza chemka, then we end up losing lives that we didn't need to lose. Okay? And for the men, if you are ever in such a position, do what I did, bro. Take to the hills. Ondoka. The minute hiyo mlango itafunguliwa, ukirudi kwa hiyo nyumba we ni fala. Ondoka bro, usirudi. Hata if you need to take your thing, send someone. Go with people. Lakini ati umerudi peke yako ati babe, let's talk to someone when alikuwa na go through a similar problem, then I was trying to help him. Tukifika hivi tunakaa chini na solve problem ni nini, tukitoka hivi nenda. Bibi yake anamuita kana anamwambia babe, unaona Obinna anataka kutuharibia ndoa yetu.
Inakuanga.
Ati babe, unaona haki usisikize akina Obinna babe, si unajua tu ni makosa tu ni shetani.
Third party ndio mbaya.
Alafu after one week tena amerudiana tena ametwangwa.
Kuna best yangu by the way, bibi amempiga na pani kwa uso, macho imefura. Hiyo siku tulikuwa tumeenda naye kwake, kwenda kwa huyo jamaa, kumbe kuna venye walikuwa wamevurugana tu kidogo kidogo. Sasa kuingia tu, fungue mlango piu, pani kwa uso huyu jamaa of which mimi ndio ningetangulia mbele, pani ingekula mimi.
Sasa huyu demu alimtime tukikuja. Sasa alitime tu bwana, kama alikuwa ametime bwana, venye bibi anaweza time bwana yake na maji moto.
Nishaona hizo zikifanyika.
Amumalize tu akiingia hivi.
Yep, happens.
Lakini ile ilikuwa pan. Sasa yule jamaa
Anakaa chapati.
pan na ilikuwa si, pan, mimi nilisikia kwa akili ikifanya ndii, hiyo pani inalia.
Ndio hiyo.
Singempiga bibi.
There is a lady called Charlotte Asaba alisema marriage is not for every woman. If you are too big to respect a man, stay single. Marriage is only for well-behaved women.
Yeah.
If you know you can't submit, hawezi kaa chini ya mwanamume ndoa unless upate mwanaume atakaa chini yako, then all well. But kama unataka ndoa and you can submit, but if you can't, stay single. Si wewe ni mwanaume, pambana na wanaume wengine kwa ground. Tukiendelea.
Lakini ni ukweli, unajua wanaume tunaumia, wanaume tunaumia huku nje sana. Na kila mwanamke saa hii mabawa ametoa tu makucha kwa mabawa. Sijui wataki kuoleka, sijui wanataka kuwa wanaume. Basi sasa watuoe.
No, they want marriage and they want freedom. You can't have both of them.
Ai.
Not all marriages have that freedom that you're looking for. I do believe that marriage is not in slavery, it's not slavery. However, there are some rules that you have to set. And if you believe in the traditional way of marriage that the man is the head of the house, then the woman is the helper, it'll work. But gonna believe the man is the head and you're also the head. Ah, bro, fahali moja, fahali wawili zizi moja.
Lakini bosi nikuulize, wewe ukiona nini inaletwa? Hiyo kutaka kuwa gwiji kwa nyumba ni wewe ni mwanamke inaletwa na nini?
Marafiki, misinformation,
Ehe.
Hata wazazi.
poor upbringing,
Hata wazazi.
money, si ndio poor upbringing.
Oh.
Ulilelewa vibaya.
Oh yeah.
Then kuna marafiki pia watakuchocha. Kuna hiyo, alafu kuna empowerment zile zenye zinafanya sasa unaweza kufeel you are the head. And then also sometimes it's money, resources. Dem akipatanga do ana figure out venye ata survive peke yake. Mwanaume akipata do ana figure out venye ata take care of a lady. And that's the way life is. Dem yako hata leo tuanze tu kumake tu do kukushinda, anaanza kuona kama we ni baggage. Ako zile mimi naweza ishi peke yangu, huyu mwanaume hawezi kuwa ananipea rules, she wants freedom. But when a man gets money, now anataka kutafuta dem mwenye ataka naye kwa hao moja. Wewe unaona ukiwa wife material?
Nini?
Mimi nimeuliza tu swali, dama man
I'm a wife material and I can be a wife material.
aje?
Okay, mimi personally I'm a respected person, mostly to my man. That guy will marry me. Nini bana nyinyi amniamini?
No, continue. We are listening.
Unajua hii behavior na behave nayo hapa, I'm behaving because he's not my man.
Ah, okay.
Yes. Na he can't be my man.
Continue. Okay. We are listening.
So ndoa, mkitaka msee aende kwa ndoa. Mimi personally mko hapa, 2030 mtaniona kwa nyumba yangu. Mtaniona. I'm a well-behaved lady for that person that I've dated. You know me. You know venye mimi niko. Kama relationship ndio niko hivyo. What about ndoa je? Ndoa. Sijui mbona watu wanacheka, but let them laugh.
Napenda kuboesha
Luere, Luere,
Luwere hulanga Yesu luwere.
Hizo ni nini? Unajua ni kama nyinyi mnanipea kazi.
Luere, Luere, Nyasaye akurinde.
Luwere Nyasaye akurinde.
That marriage is dead.
Yaani amniamini.
Ah, hiyo ni matanga. Hey.
Bosi amniamini.
Unapenda kuboesha kipindi.
Aki mnajuanga venye mimi nikuanga mpole kwa relationship.
Wewe mpole, you say?
I swear.
For real?
Pamela, okay.
Unapikia chali yako, mtu wako, unampikia, unamfulia,
I do cook by the way. Hadi nafua. So shida niko na washing machine, alete zirudi.
unamwekea hapo, unampigia pasi.
Yeah. Yeah.
Oh.
Then hadi anaweza kuuliza mbona ikifika kwa show like you are that bully.
You're different.
Yeah, but ikifika kwa nyumba you are like you are a wife material.
Ah.
Yeah.
Akikwambia usiende coach ball.
Hiyo naye hapo naye hawezi niambia. Hata yeye anajua. Hapo naye hawezi niambia.
No, akikwambia
Aha. Nende ni watch ball.
leo uendi huko Paris kuenda kuona ball. Leo nataka ukae kwa nyumba, I want us to spend some time together.
Hapo naye si nitarudi kwa nyumba. Si hapo ndo nitarudi kulala.
Yeah, I understand. Yeah, lakini nataka kwambia hii nyumba huwezi kuingia past 9 p.m.
Hapo naye tutakosana by the way.
Ikifika saa 3 is the maximum. Usiingie hapa past saa 3 usiku.
Other days yes, but time ya ball naenda kuwatch game. Yeah.
Kwambia uache kutwerk online.
Sitworkingi. When last did I work?
Oh. Mwambie wache kwenda live saa 8 usiku.
Lakini mletangi tu vitu normal. Vitu zenye zina make watu wa grow.
Akwambie tu uache. Oh, okay. No, amekwambia tu uache kwenda live TikTok.
Acha nikwambie, you know the same Pamela you are seeing here, you know the same Pamela, he is dating. Yeah.
Oh, so you are dating another one.
Kwanza chali yake ako na birthday.
DJ Khaled.
Happy birthday to you. So nisaidie. Happy
Na
I don't even
birthday to
umesema
know the guy. Why
you.
hauna.
would I help you? I don't.
So, amesema anasema.
Happy birthday. Si ndiye amesema, so mimi naimba tu tuimbe.
So umeniambia.
No, wewe uko na venye umetoka kumuongelesha, yaani unamkana tena kwa kamera. Umetoka tu kumuongelesha sasa ukamwambia tena all of a sudden, hey Pamela, but see I thought when umesema Queen Keke needed 1 year to heal.
Yeah.
What? Oh, such a 2 weeks.
Wewe hata wiki ijaisha.
God damn, Pamela.
Nyani haoni kundula.
Acheni niwaambie, mimi siku nitaona niwapostia mtu wangu, huo ndio mtu wangu. For now, I need to purchase my dream.
Oh, wasaini mkunaji tu.
Wilipa, Wilipoze.
Ulipo.
So,
No wonder ring ya Dapperman imetupwa hivyo. Dapa last week ungempea, last week alikuwa single.
Na ni kama alikuwa sikudanganyi.
Hii wiki ameonekaniwa weekend.
bosi, siwezi chukua ring ya huyu msee surely.
Si eti si
Hata wewe hapa maneno, hata wewe hapa anaweza
Okay. Unaweza chukua nini yake?
Prado.
Brandon like amepark.
Wewe.
Prado.
Ah! Umesema Subaru ya Mambaru imekama imejaa.
Last week kusema haki, Pamela ni kama alikuwa ovulation. Pamela last week maneno yenye alikuwa anasema huko chini.
Dapa. Dapa.
Nilikuwa nasema maneno gani?
Si ulikuwa unaniambia, si ulikuwa unaniambia. Usifanye nitohoe maneno ingine yenye sitaki. Tena usinichese, naweza ambia bosi sahi.
Subaru ya mekamna
Subaru ya Mambaru imekamna Parado.
ya Mambaro na
Nimenyamaza tu, ni venye tu.
Sasa pia wewe Pamela in short amesema indirectly you are for emergency use. Relationship haiwezi, lakini emergency amesema
Hata hapo mi niko siwezi kata.
Are you aware huyu chale amechana na mama mboga? Your relationship will bless.
hakuna.
Wallahi bilahi. Mwambie akuonyeshe simu yake sahi.
Meachana mama mboga.
Wallahi wameachana.
Okay.
Kwa nini?
Tumeachana.
Leta tu, leta. Mimi ndio ulete.
Tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia.
Watoto wako na makesi huku. Huyu mwingine
Yaani
Yaani hiyo ni relationship umebless.
ashaolewa na 1 week. Kwani hiyo baraka haikuingia?
acha, unajua mimi sitaki maneno.
No, umpigi simu, leta tu nionyeshe bosi hiyo kitu hivi.
Hapana, napiga simu.
Upigi simu.
Si bosi ndiye alibless hiyo relationship.
Aya. Aya, piga.
No, yako na evidence yake.
Evidence
Alete tu nitaona.
Nionyeshe evidence yake
Leta.
nakupea evidence.
before upige.
Acha kudelete.
Na ngoja. Siwezi delete, simu ni yangu.
Aya, leta tu evidence nionyeshe bosi.
Ndo hii.
Ones.
Unasuku.
Ones amelala kwa uwanja. Ones ungekuwa umeshapanga kazi kitambo.
Ndo hii. Nasema oh, sijui mara nini.
Hayuko online. So angalie calling, hayuko online.
Oh, sipati mpaka unajua. Tutapiga tu. Mimi hata sitaki kuongea.
Ulikuwa umeona nini Pamela?
Kuna dem anamrombosea hapa. Siku hizi unaona, si mimi ndio mlisema anarombosa. Anaekewa hivi alafu anafanya na kikosho ni hivi. Dapper man.
Na hiyo video ulipata wapi?
Narombosewa.
Leta, leta, leta basi. Leta basi.
So hiyo inamaanisha ameachana na Skola.
Oh, anasema tu, usiule demu kuu nasema washoot huyo mwenye alikuwa ananipokea.
But hiyo si kuachana na Skola. Anafanya tu
Si ni shoot.
Amemwambia hapa tukiwa hapa kwa shot, amemwambia hapa kwa shot sahi, amemwambia eti that lady tulishaachana, I don't think about her.
balance diet.
Pamela unaweza danganya. Acha tusikie kutoka kwa mshukiwa.
Me, I don't even know who to believe anymore. Shemeji. Omejo. Hello. Shemeji.
Ai shemeji.
Umefanyaje shemeji yetu? Mbona ashika simu naongea? Amemsave kama mimi na my love hearts.
Bosi hata siku moja utakuja kumwaga unga.
Kuna wenye wamesevi wifi na nini hata hapo.
Hakuna kama mimi na kuna wifi.
Wako na wifi. Alafu Bev amesave.
Niyo ni wifi.
Hadi Bev amesave ati honi.
Amesema ati
Honi.
Najua mali
So ako na kamami, wifi na honi.
Akuna wifi na honi. Yeah.
Wifi ni mtu wa wifi.
Na honi.
Ni mtu wa mapembe.
Tuasali.
Anapiganga honi.
Hani mtu anandeteanga asali kutoka Kitui.
Nimekuambia. Bado unapika. Uniamini.
Mla chake ana hiyo.
Na nilisema
Ulisema nini? Si wacha na kama ameshika akasikia tuko kwa nini? So Pamela,
Mnachezanga na Baraka. Anyway, yote 9 10.
tunaenda.
Hello? Hello? Shemeji? Wala yaongei.
Mama achana usikii.
Pamela.
It's fine. Pambaneni baba. Si ndoa ni yenyu.
Hakuna kitu. Hapana, Pamela anakudanganya.
Pambaneni.
Pamela hatutakiangi.
Si ulete basi hiyo simu nionyeshe mdosi.
Hatutakiangi. Hatutakiangi. Wewe unataka tulia tu kwa bench ukue kwanza substitute.
Kama shemeji umeachwa. Shemeji.
Yes.
Mambo.
Poa.
Kofiti.
Fiti labda wewe.
Mi siko fiti.
What's up?
Napatiwa tu 4 hapa ati umewachwa. Mumeachana na huyu gaidi?
Hatujaachana.
But mko in process, si ndio?
Hamjaachana?
Labda kama ameniacha.
Eh, amekuacha. Unajua nini sasa asubuhi? Skola.
Wa?
Nimemwona akiongea na dem fulani hadi anasema eti mna mute.
Kata hiyo simu dapa
Aya, ameongea na dem fulani alafu anasema eti ati acha yule achana na yeye nilishamwacha, yule achana na yeye.
dapa.
Aya, nikwambie venye amemsave. Honi wa pili kuna huu wa Eldoret amemsave. Amemsave wifi alafu akaweka love emoji.
Wifi?
Eh, alafu akaweka love emoji. So who are you in this relationship, in this app?
Aya. Kumbe alikuwa na bibi.
Eh, me I can just kunaweza kuambia just move. This is not your type.
Enyewe you were right.
Yeah, I was right. In fact, pack your luggages.
I was right. I can feel. Hata
Shemeji tumekuprank.
Si prank, mimi sio sidanganyi.
nimekuwa nikifeel energy iko off. Kumbe ako na bibi.
Eh, mimi sijaidanganya. Alafu hii ni riba, riba for reality.
No wonder.
Sawa, bye.
Shemeji, unajua Pamela anataka dapa mane.
Uni DM IG.
Ala, ni sawa.
Unajua unaambia uache mtu mwenye anatakwa na
Haya, bye.
Sasa acha nikuulize, mbona unatukatia
mwenye anakwambia, oh, alafu unakata.
Acha aende.
simu? Mbona unaona bosi hiyo ni mbaya.
Acha aende. Acha aende.
Sema umedanganya. Sema hapa, wacha michezo.
Sisemi.
Wewe mbona unadanganya sasa? Na hii sio long ya
Ni nini?
Ngomo timika.
kazi.
Mimi hata sijui hizi ni nini.
Kwanza hii sio long ya kazi.
Iko hiyo side.
Hizi ni vitu za hizi ni nini za kitambo ni kidoyo ni yangu.
Halo?
Oh.
Yes.
Sasa wewe pia tu unataka kutumia energy yako kwenda kutext Pamela Instagram.
Shemeji, Pamela anataka bwana yako.
Yes.
No, hiyo ni boy child ana support boy child mwenzake juu anaona dema kuna box.
Sasa nitaamini nani?
Haya.
Amini bwana yako.
Unajua password yake ya simu?
Alichange.
Why? Mbona alichange hapo sasa? Bosi ongea. Kwenda
Haya, sawa, sawa.
Kuna watu siku hizi wana hack simu.
Hapana.
Ngoja bosi, acha niongee.
That is why amesave jina ya mtu mwingine ati wifi.
Ndio hii evidence.
Hapana.
Bosi ndio hii.
Aya, video call ni kushare screen.
Ndio hii, si ndio? Ngoja.
Video call ni kushare.
Ngoja.
Si wifi ni wifi.
Kama si umesema nilichange, si umesema nilichange.
Nataka tu nichitiwe.
Eh, anamcheat. Bosi anamsupport.
Akucheat.
Mimi alinisave, ngoja.
Every man is polygamist by nature.
Mimi nilimsave aje? Ngoja, mimi nilimsave
Eh?
Okay, you're supporting him.
aje?
Yeah.
We amekusave aje?
Mimi am supporting you.
Si ngoja.
Hii dunia ni mbaya. You are a little
Labda kama ameansave.
We umemsave aje? Exactly.
Ndio hii mpaka niko na evidence.
Unaona? Uko na evidence amekusave ukapiga picha.
Nilitime akilala usiku nikajipigia, unaona, nilikuwa natafuta simu yake niweke kwa moto, si ndio?
Eh. Ehe.
Sasa nikajipigia.
Ukapata amekusave gaidi wa Busia. Hebu tuone amekusave aje.
cheater.
Nyang'au.
Nyang'au.
Wewe ni nyau ya ukweli.
Nyang'au kando ndo hii sasa. Acha nikuonyeshe. Kama mali ni save na kama mami sitai hili.
Kugiko Tieno.
Mkuandika Joseph. Kama baba ya Yesu.
Ndio hii hapa, ndio hii hapa. Rudi nyuma, rudi nyuma.
Eh?
Vitu.
Umeisave hapa?
Mimi si nimemsave kama mi.
Ero, ndio huyo sasa. Umeona huyo sasa? Hata mdosi ameona. Umeona hiyo ndio nilikuwa naongelea sasa.
Ndo hii, ndo hii.
Umeona hiyo mdosi? Bosi
Ndo hii.
Ai, dawa kukutetea ni ngumu juu kitu nimeona tu hapo sahihi.
umeona hiyo?
Ndo hii hapa. Msikuwe.
Lakini si umesave mtu mwingine wifi.
Wes, unaona bosi, unaona tu venye nimeseviwa.
Ati Jose D.
Jose.
Jose Dapaman.
Jose D. Ah, hiyo
Ah, hiyo
Dapaman.
D.
di hapana.
Hiyo D si daba.
Hiyo di hapana.
Rudi nyuma, rudi tu hivi.
Hivi.
Leta nikuonyeshe.
Huku.
Si ndio napiga.
Weka huku kando. Weka huku kando.
Ndio napiga boss, unaona? Ndio napiga.
Jose D. Utatumia Shelton D aweke.
Hapana, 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 hapana.
Si aweke tu venye umeandikwa Jose D hapo.
Hapana, hapana, hapana.
Jose D.
Pamela, nishikie huyu mtu.
Hapana.
Shika huyu mtu.
Ndio, angalia hiyo.
Shika, Pamela, shika huyu mtu. Pamela asikushinde, anakushinda aje? Msipasue glass wewe. Mtapasua kamera wewe. Hey, wewe. Wewe usikanyage chini, utakatwa na glass. Usikanyage chini.
Endelea tu mdosi.
Utakatwa na glass.
Pamela, nitokee juu, nitokee juu.
Haezi niachilia.
Unaniumiza, nitokee juu.
Pamela asikushinde nguvu.
Haezi nishinda huyu.
Na kwani tena hiyo video tena imepotea yawa? Imepotea.
Acha nikuonyeshe.
Iko hapo.
Ndaiona tu. Usinionyeshe, I'll just see it.
Rudi nyuma. Nyuma, nyuma bosi. Pamela, unaona vitu umeleta. Iko nyuma.
Nyuma wapi?
Rudi chini, acha nikudirect.
O, huku chini.
Ziko direct.
Chini.
Ehe.
Rudi.
Ndio hiyo, hii ni ya leo.
Rudi tu.
Huku ni leo.
Enda tu chini.
Ndapo juu, ndio hapo.
Ndio ile juu. Bosi kidogo. Enda juu kidogo.
Juu.
Juu kidogo.
Juu.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo mbele yake, ndio hiyo, ndio hiyo.
Wapi?
Hapo kwa hiyo lane ya juu. Hiyo.
Oh, ndio hii.
Sasa ona. Unaona? Ona. Sio nadanganya. Bosi nadanganya, si ndio?
Boss, bosi, bosi.
Bosi nadanganya.
Bosi, please, please, please.
I'm just trying to help my sister.
Boss, ay, mama, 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 mama.
Weka. Eka, eka, eka.
Oh, kwa honest.
Bosi, hapana. Bosi, hapana.
Nani unashinda una kazi?
Bosi.
Utakatwa na glass. Ashachukua, amechukua, amechukua. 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 Amechukua, utakatwa na glass, utakatwa na glass, umekatwa na glass.
Ay, mama. Lakini nimekatwa.
Hajakatwa.
Utakatwa na glass. Umekatwa na glass?
Halo? Kwani bado uko kwa pati ya kipindi pia?
Weka weka mguu huku. Wewe pia utakatwa na hii glass.
Utakanyaga chupa. Aiya.
We, mpaka mmenigonga sasa mimi. Sasa watu hii vita yenu sasa.
Kama ndakupigia baadaye.
We. Kama mtoka mbio. Kama umekanyaga chupa? Mmenigonga bwana sasa mimi naenda kwa HR. Wacha tu mimi naenda kwa HR.
Una vita watu wawili, mtu watatu ndiye anaumianga.
Imagine mimi nilikuwa na mind business yangu. Ninaangalia tu vitu.
Ungekataa kuona hiyo vitu.
Lakini umeona?
Sasa boss.
Bana amenipiga kumbo hivi.
Sijakupiga.
Japan your work.
Simu nipiga kumbo.
Sasa unaona ndio nimepiga mdomo gani?
Umepiga mdosi.
Huyu mtoto.
Hapana.
Hey, hapa. We kukutetea ni ngumu.
Sasa hiyo mnanitetea.
Sasa hivyo mdosi sasa, acha tu nikwambie tu kweli. Hii dunia sasa ni mbaya. I swear. Dunia ni mbaya.
Kafikiria ni content.
Ni content.
Si wewe ndio ulikubali ati huyo demu ulimpea ya shoot.
Oh, ni content yes, lakini unaiconsume.
Director alisema do the reality. Fanyeni reality. Reality show.
Kale ona venye wamepasua glass ingine tena na zile zingine pia walishapasua. Zimepasuka zote.
Andika Pamela kwa kitabu.
Kuna ile black book eh? Hii tunakata Pamela na Dapperman.
Basi wewe unasema Pamela na mimi nakutetea. Wewe ndio umesema nimshike.
Tunawakata nyi wawili.
Nani?
Mimi sikuwa hapo.
Mimi nilituma mtu kwa
Mimi nilisema mshike siku.
Mimi uliniambia nimshike.
simu yangu.
Mimi nilisema mshike siku sema upasue vikombe.
Sikutuma mtu kwa simu yangu.
Mimi nilisema mpasue vikombe.
Vikombe vya wapi?
Kwanza mio maji imemwagia kwa carpet yote, si hiyo place itanuka. So kani maji safi hainukangi. Caleb, how are you thinking?
Nisaidie kwa serviette moja hivi.
No, we need to need this one completely.
Saidia serviette. Lakini bosi, hiyo video mtaka kuweka wapi?
Bosi, unaona hii maneno ya BBL venye ina bust.
Ilishawekwa. BBL ya nani imebust?
Eh, venye ina bust. Si ya Nigeria fulani hapa, hujaona?
Ebu weka video ya BBL ikibust. Kuna video ikibust?
Mtu alipasuka.
Isha bust.
Ebu weka kwa screen.
My people, you all remember this lady that removed 22 ribs from her rib few months ago that was going viral. I can still remember I posted the picture a few days ago. Now the girl has started developing problem. My people, her BBL is leaking. Just few months ago, it's not even up to a year, she removed ribs, 22 ribs from her body, and she did BBL. You can see the figure here, my people. And she now have a tiny waist. I think she's left with 4 ribs after removing 22 ribs. Now she's developing problem, my people. They say her BBL done the leak for nyash. So how are we going to solve this now? I hope they are not coming internet to come and beg people, because this is what we always talk about. Take a look at this girl. This girl, she's naturally beautiful, even when she have not fixed this BBL. After fixing this BBL, she does not look attractive again. I don't really know people that is even going for this kind of people, you know. Like, are you not scared going for this kind of people? She only have 4 ribs. What about, for instance, you just carry her now, you know? You turn up, before you know the 4 ribs when you dey, you don't make pepe. What are you going to do?
Isha bust. Hata alikufa by the way.
Oh yeah.
Watu wabaki tu natural. Venye wanakuanga tu.
Wabaki?
Natural hivyo.
Neutral. Ama neutral.
Kama una
Msaidizi ndiye anahitaji usaidizi kuliko wote.
Amesema natural, nikasema neutral.
Oh, wewe unataka tu wabaki neutral.
Mtu abaki tu natural venye alizaliwa. Maumbile ya Mwenyezi Mungu hainanga haja uyakosoe. By the time unaanza kukosoa maumbile ya Mwenyezi Mungu, utajipata tuna another level. It's either utakuwa abnormal, abunuwasi, na ni sinebo ama upasuke.
Me, what I say is this, eh? It's your body. Fanya venye unataka. Venye unataka. You know there are different ways of achieving different body types. The hardest one is going to the gym. Unaenda gym, unatafuta meal plan nini nini, and then watu wengi sana wapendangi hiyo hardest, wanataka shortcut. So ni kwenda tu tolee mafuta kwa tumbo, uwekewe huku, ufanyiwe nini. Wote na BBL?
Hapana.
Hawezi enda?
Siwezi.
Kama ungekuwa na mafur.
Singeenda. Yeah.
Ungebaki tu hivyo.
Ningekuwa tu happy. Ninge work out.
Oh.
Sasa unatafuta nini kwa gym?
See, flexibility.
We know exactly what you're looking for in the gym.
Flexibility, bossy.
Yeah, Pamela just joined the gym. David yake akiwa gym. Yeah, clearly she's looking for flexibility.
Bosi, tengeneza mic.
Mic imeanguka. Si ni nyinyi.
Yaani masaa tu mawili, 30 minutes ya kwanza kwa gym. Pamela atoki
Kitu nasikia hivi
Amerekod video.
kwa kio.
bosi.
Amerekod video 100.
Kitu nasikia hivi.
Atoki kwa kio.
Ui.
Toki kwa kio. Mlikuwa na gym moja?
Na asi.
Muulize.
Just asking.
But unauliza swali lingine hata mtu, hey.
We just ask.
Ati wewe unasikia uchungu wapi?
Hapa. Unajua nilisquat.
I think unataka massage.
Nilisquat.
Deep massage. Unasikia huku? Deep massage.
Bosi, nilifanya hii ya hivi.
Gani hiyo?
Squat.
Situonyeshe hapa tuone.
Wacha kunini kwa kamera. Inamia huku.
First of all, you're doing it very wrong, but it's okay.
Inakwanga hivi.
Yeah. No, that's also still wrong.
Sijui, sijabeba machuma.
Okay. You are nini? Okay, it's fine. So ulifanya ulienda gym kufanya squat.
No, kuna pia ingine nilifanya hivi. Bosi, siwezi waonyesha zote.
But what are you looking to get from the gym?
Flexibility.
You're not flexible enough.
I cannot run sana.
Oh, so running unatafuta na flexibility.
Yeah.
Running is not about flexibility, about endurance.
Kwa gym.
Like mondo dendi ogonyre. Inakwanga nini English?
Oh, ndio kogonye. Hii hata sijui kwa English ni nini. Actually it's called I have a trainer who does for me that one. Mobility.
Yeah.
It's called mobility, not flexibility.
Mobile, yeah.
Mobility, yes.
Na kwa kio ulikuwa unatafuta nini? 30 minutes za kwanza kwa kio.
Mbona inakuuma?
Mbona uko kwa kio?
Mbona inakuuma?
Moving on swiftly. Pastor Kanyari ameanza kutoa mangoma.
Frumbanya.
I'm like, Pastor Kanyari, eh.
Studio siko hapa.
Pastor Kanyari. Okay, watch this video by Pastor Kanyari.
Wimbo nasikia mafurumbanya, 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 mafuru. Aki si vijana wanaimba mafurumbanya, geuka kama vile sijui nini, geuka kama nisome namba nini nini nini. Hey! Kuna msichana wangu anapenda hizo nyimbo sana. Anasema geuka nisome namba, geuka nisome namba. Ah. Mafurumbanya.
Si ni mafurumbanya.
Hai, vijana haki hii age yenyu mnatukimbiza, si hatuko tunakimbia miaka yetu hivyo. Saa hii ndio tunaanza kufunguka.
I think there's no week tunakosa kuongea Pastor Kanyari. Si siku hizi ameosha hata Pastor Ng'ang'a.
Yeah.
Amechukua hiyo throne.
Yeah.
I have a feeling Pastor Kanyari knows exactly what he's doing.
Unajua sasa hiyo ndio kitu nilikuwa nakwambia. Punda akipata audience anajisikianga kuwa simba. When the donkey get an audience.
Umeita Pastor Kanyari donkey.
Kama tu Mosiria. Mosiria
Umeita Pastor Kanyari na Mosiria donkey.
Ameanza kuwa nini content creator.
Mosiria sasa sahii Mosiria na Kanyari wanapigana kwa hapo kwa Limelight. Kila wiki lazima afanye kitu. Next week kuna Mosiria atatoka kwa amewadungia tongo hapo CBD ndio tena aongelewe. Haya. Juu sasa ni kama Kanyari ameona music iko na pesa.
But Kanyari we. Anyway, God knows why.
Wacha kuingiza Mungu kwa vitu kama hizo.
Na Mungu anajua why.
Hapa.
Unaweka ngumu kwa story hata yuko ndani. Nimeona mmeweka hapa story ya Captain Samir. Nini imefanyika tena Captain Samir?
Si wameachana.
Na nani?
Gilo.
Gilo ni nani?
Wenye walifanya harusi nayo.
Si mdemu wake mpya.
Ah, si juzi. Wamechana juu ya? Ameshika ball?
Hajashika. Anasema alitoa ball ya 7 months. Captain Samir anasema. But after kuachana, unajua tu Captain Samir after kuachana.
Okay.
Sasa I think shida pia ni Ana. Juu Hannah Benta alisema mimi nikikohoa, hadi kuna hiyo video, nikikohoa ama niseme tu I miss you, things gonna change and ika change.
Oh, siendi alisema huwa na run bank ya babe. Timi ndio niko na pin ya bank ya babe, si ndio?
So Ana wamerudiana na Samir.
Yeah.
Ana wamerudiana na Samir. Oh, that's interesting.
Sasa uko happy na Kolo.
Okay.
Kolo sana anaenda wapi?
Who is Kolo now again?
Kolo huyu mwenye alikuwa atakanga Ana.
Kolo si ndiye alikuwa ameshikilia ushukani kwa Hannah Benta.
Okay, mimi mnanichanganya. Sikia, this is what I know. Samir alikuwa na Hannah Benta na ule dem mwingine Mkisii anaitwa nani?
Sabrina.
Sabrina.
Yeah.
Akawacha Hannah Benta. Akabaki na Sabrina.
Akawacha wote. Aliwacha, alibaki na Ana kwanza.
Alitangulia na Sabrina, si ndio?
Waliacha Sabrina akabaki na Ana.
Akaleta mwingine.
Akaleta mwingine Ana akawachwa. But Ana akashika ball. Ana akazaa. Then Captain Samir akafanya harusi.
Yeah.
Ana akabaki soko.
Wakaachana.
So Ana akabaki soko.
Akakupata Collins.
Akapata Kolo.
Oh, Ana akaendea Collins. Oh.
Collins kichwa kubwa huyu wa Kisumu.
Hebu nionyeshe huyo Collins juu mlimsema last time na hata mimi simjui. Hebu nionyeshe huyo Collins ni nani. So, sahii Ana amerudi kwa Captain Samir. Captain Samir ameacha ule dem aliwacha Ana akaendea.
Yeah.
Then Kolo amebaki
Na Minuwoi.
tena Minuwei tena ametokea.
Huyu mama wa Amerika mwenye anamtumianga pesa.
Hata sasa ndio huyo ako live.
Oh, nimejua umse, nimejua umse. Uno mnaita Kolo kichwa kubwa. But kichwa yake si kubwa.
Huoni hiyo kichwa? Huoni nimeenda hivi kama basi. Anaitwanga kichwa basi. Si mimi.
Anaitwanga hivyo na nani?
TikTokers watu wote.
TikTokers wenzake.
Hakuna story ya mtu yenye Kola ajui. Hakuna.
Soko lako Kisumu.
Ako Nairobi.
Oh.
But kwao ni Kisumu.
Oh, okay. That's interesting. Eh. We, TikTok hata hatujaingia dakika 2. Toa hiyo kitu. Hey.
Hiyo ni mbaya boss.
Sio mbaya.
Hiyo ni mbaya, toa tu.
Ilikuwa si alikuwa.
Hey, Kolo. Ah. Kolo alikuwa na date Cindy?
Ni mabeshte.
Ah, ah.
Oh, ni mabeshte.
Cindy ni wa Janabi. Janabi Junior.
Eh.
Kwa akina ndoa, barely 2 months after Captain Samir kufanya harusi na bibie Jilo, mambo yalienda mrama usiku wa jana. Captain Samir waliweza ku-exchange blows instead of vows katika TikTok live. Tonight, Omondi FM is hosting Captain Samir. Tutofautishe mbivu na mbichi.
Anajiita Omondi FM.
Ameanza hiyo podcast ya umbea.
Worked and what did not work.
Ah.
Is it that the influence of baby mama
Oh, okay. We, mambo ni mingi.
Usa.
Yaani unatoka TikTok one week ukirudi watu wameoana wakawachana, wengine wakapewa mimba wakazaa.
Bosi, one week ni mingi. One week ni mingi.
Hiyo siku hata nilichukua simu mbili nikiangalia chai ya huku na huku.
Walikuwa at the same time.
Ah, ah, sasa nani Captain Samir anatukana Gilo. Gilo pia anamtusi na huku. Watu pia wanatusi Ana na huku, lakini ya Ana, is she normal? Acha tu niulize tu.
What do you mean?
Muulize.
Ana like simuulize na wauliza nyinyi, is she normal?
So how are you supposed tunakaa Captain Samir?
Sisi ni daktari wa ana.
Imagine Captain Samir uone venye alitusi huo dem, hadi akamwambia
Wacha kutu
Love.
mamake ni malaya.
Love, love, love.
Love.
Yep, maybe she's in love. Love can make you do a lot of stupid things. Eh? Love can make you forgive.
Ati haezi lea mtoto bila baba. Kwani si tulilea na ngamia?
huku kwa about love, huku kwa after love. Unaona? You are after what the Mkisii had.
Ama ni aje bosi?
Hmm?
Wewe najua tu utakuwa side yake.
No, mi nasema tu love is very interesting. Dapper man, you're bleeding.
Ilinikata kidogo
Wapi?
kwa mguu.
Si unaona nilikuwa nimwambia hiyo glass itawa nini? Sawa, you're still bleeding.
Nimetulia.
Umetoa hiyo glass ama iko hapo ndani?
Nimetoa.
Mwanaume ni kujikaza.
Pole pole.
Pole. Nimemwambia pole, mwanaume ni kujikaza.
Okay. Anyway, Nyako ati Nyako alikuwa na ako emotional.
Alikuwa analia tena.
Why, what's happening?
Amesota. But hiyo saa ni trend. How can you cry every month?
Si because unasota every month. Uko sure alikuwa analia juu amesota?
Bosi, niko na jambo.
Alikuwa analia.
Tuachane na Nyako.
Okay.
Tuende next.
Kwa nini?
Huyu anajuaje alikuwa amesota?
Okay, cheza hiyo video, Shelton.
In such a situation before. I've always been so strong for my kids. I'm the one who take care of my kids. I'm the one who pay the bills. And if I fall, I have lost it. I don't know. I just stopped.
Kwa video anasemaje?
Watu watasikia.
Mtu kulia sio vibaya. Lakini sio unajuaje analia eti msoto.
Na si mimi nilikuwa hapo.
Msoto inasemanga ati lia, lia ama haya, wewe chokoza Nyako.
Maureen Ngigi na house manager wake nini imefanyika tena?
Ilikuwa story ya chakula, sijui house manager hakuwa anapea mtoto chakula. Unajua sasa ndio shida yenye wasichana wetu wa Luhya pia saa zingine tunakosanga. Umepelekwa pale hivyo ulinde mtoto, chakula ya mtoto wewe ndio unapita nayo. Ndisi badala ubonde unakula. Mtoto anaanza tu kukonda. Tukue
Hebu tucheze hiyo video, check this out.
Mnashindanga mkisema I have a audacity, I don't like uchafu. Na mtu mwenyewe ni mchafu kuanzia kwa makucha mpaka kwa nywele.
Nonsense.
Audacity ya video. Alafu ndio mniambie, nilienda nikasikiza hiyo story. Ati mlisema ati alisema ati saizi nataka tu msichana mwenye ako na like OCD, yani OCD ya uchafu. It means hiyo msichana mwenye ametoka hapo pia hakuwa msafi. Komeni nyinyi kumbafu.
Aya, Maureen mwenyewe ameongea
Hajaongea, aliongeanga kitambo kwa YouTube ati house manager yake alienda na kuwa irudi. Sasa house manager alikuwa anasema eti Maureen Ngigi alikuwa anamuongelesha vibaya. Juu alikuwa na yeah, alikuwa anaitika ati akiitwa ati alikuwa anajiita sijui nani.
after all this while.
Milka. Akiitwa Milka anafanya yin, anaitika m. So ati boss alikuwa anafurahi hiyo. Alikuwa
Huwa nafikiria ni poa, ukiniona boss wako ndika.
no, inafaa ikuwe yes.
Nafaa itikaje? Simple.
Yeah, so dem pia alijamii hivyo.
Okay, what I'll say about this story is this. The house manager or alleged house manager is speaking now. Of course, she has an agenda. Maybe anataka views, maybe anataka followers, maybe anataka whatever, whatever it is. Anaongea saizi. So we'll not even conclude on this story because tuko na one side of the story. However, for the house managers out there, ukipatiwa kazi maze, we piga tu mboka maze, there's a lot of people who don't have work out here.
Wafanye tu yenye iliwapeleka.
Yeah.
Yes. Yeah.
Na vitu ya kuvalia wadosi appetizer pia wawache.
Ongea na wako, sawa?
Aongee na house manager wake.
Ongea na wangu. By the way, wangu unajua ni Mkisii alafu anaambuka na zile ngoma za SDA bwana. Asubuhi hata ringtone yake ni mwingine na inalianga loud. Unasikia huyu mwingine.
Nguo inafika huku.
Hata mimi nilimbaia uniform inafika huko.
Mimi nilienda kwa best yangu fulani bwana, nashindwa.
Utaki house manager mwingine?
No, no, huyu ako tu sana. She's doing a good job.
Bosi, nilishindwa.
Nakuona sana wewe.
Unataka kuwa house manager?
Nakuona sana. Unataka kuwa house manager.
Kwani si mbaya?
Wewe huwezi kuwa house manager.
Ndio endo ai.
Wewe unaweza piga mdozi wako wewe.
Ah, bosi, can you give me that chance?
Huyu? No.
Even for a one day.
No, enda kuwa house help kwa Dapa na udem yake mpya.
Mimi niko naye, niko naye.
Au uko na house manager?
Niko naye. Mimi mwenyewe ni house manager.
Dapman. Uliza house manager kuje mkule nini? Kama Dapman mwenyewe juzi amenunua microwave. Congratulations.
Ile kitu itaniua.
Jaribu kusema microwave ni achievement.
Karibu niseme nikakumbuka.
Wewe uko na microwave?
Yes, yeah, niko nayo.
Okay.
Ile kitu itaniua by the way. Sijui vitu ya kuweka huko. Sufuria ililipuka juzi.
Uliweka sufuria kwa microwave?
Nilikuwa nachemsha nini ugali.
Na inafaa ikuwe plastics. Si ndio?
Nikaweka huko ndani. Ndio tu pup.
Not really. There's a special glass for plastics are not advisable to use in the microwave.
Bosi nisikia tu pup.
Imagine mnatumianga plastics.
Mai jaribu kuwarm mayai ndani ya microwave. Mayai boil. Ushai boil alafu ikapoa na ushatoa mpaka nini the ni ngozi. The shell. Hebu weka ndani ya microwave ujaribu kuwarm.
Nitafanya hiyo.
You will love it.
Inapasuka?
No, you will love it. Go try.
Nitafanya.
Alafu jaribu pia kuweka kijiko ndani ya microwave. You will love it.
Kijiko sasa unakulia ama ni nini?
Hapo sasa ni Sayuni direct.
Spoons. You like a hot spoon.
Hapo sasa ni Sayuni.
Direct. Alafu simama tu mbele ya microwave hivi, angalia chakula ikiwarm.
Ugali nakwambia ugali ilikuwa sufuria iliruka nje. Puh! Kasufuria kadogo hivi nilipika ugali nikasema ndakula jioni.
That story first of all is a lie. Juu kasufuria kalikuwa.
Ni kadogo.
That story is a lie. Moving on swiftly.
Wewe ndani nakudanganya.
Hayo ni uongo.
Yeah, if you don't get it, that manager I get bado.
Kasufuria kalikuwa kadogo Dapaman.
Kuna
Oh, juu ya ugali hapana.
niko na story ingine mwecheche. Ati sasa usitaki jua machaji na manyonyo hizi.
Machaji na manyonyo. Aha.
Kuna gushodo jo. Amemuokalize akasema Malcolm amefanya nini?
Amemtoroka.
Amemwacha na mjunior jo. Hebu cheki hii story.
Malcolm, ulikuwa nataka nijue. Hii ya leo nayo sio content, sio content. Guys, nimeamua nifungue tu roho. Unaona nilikuwa nataka kucommit suicide hapa. Ni juu ya Malcolm. Machaji na manyonyo hizi. Sasa mimi nilikuwa ule mnyonyo hizi. Nilimjenga kinywero akanipea msolombo. Bali nilipata mkidi. Chui! Malcolm huyo mayolo. Na hata unangi ni kama mimi ni mtu sahi. Hanitambui. Nimejaribingi kumtumia picha hadi aone wanafanana na mkidi. Wapi? So ache kupiga hapa hivi, kwa nini atangazangi hii? Kwa nini atangazangi hii? Anashindanga akisema oh, ati ni mwecheche, ni mwecheche. Kwani ngori yake si mwecheche? Malcolm, mahali popote huko, Mungu anakuona. Mungu anakuona.
By the Malcolm, mimi naona by the Malcolm ameenda ametafuta video bwana, nikikuwa kama Abina. Hii mimi nimetengeneza makeup ya dem, nitengeneza Miskisha, nimevaa wig.
Ulikuwa kwa studio da?
Sikuwa Miskisha, so I used to go to Miskisha's place. Then ananivalisha wig, anafanya installation, then anafanya face beat kama dem. Nilikuwa najiita Abina. Then naanza kuongea kama dem, naanza ku advise madem, na advise Mamorio hiyo story. Hiyo ni ile time before nikae chini na Burale, then hiyo time nilikuwa nafanya Anti Waharia, ile nilikuwa naeka majegi. Napiga burukanga buruka.
Burukanga. Ulijuaje itatolewa hiyo wimbo?
I always see in the future. Yeah. So nilikuwa nafanya hizo bana, Malcolm ameenda ametafuta hiyo video bwana, amepost huko bwana, ati cheki huko. Alafu anacheka bana na dedi. Na mimi Malcolm, hizo ni X files, tulishatoka huko maze. Mi nilikuwa nafanya hiyo cross dress nika realize ni ufala. Nikakaa chini nikajiambia sasa surely what exactly am I doing?
Hapo sasa ndio ile msemo inakuja inasema media never forget.
That's true. Online, whatever goes online always stays there. Tunakuambianga wewe na usikii. Siku nataka kwenda kwa women rep huko kwenyu Kasipul Kabondo.
Ni kama
Utakuja alafu video zako zinatokana hapo uko kwa gym unafanya hiyo squat.
Lakini gym mbona mmeshinda tuna sasa mimi sifai kwenda gym surely.
Enda gym lakini hiyo squat hiyo.
Squatting hiyo eh.
Kwani si ni part of gym?
Ah, wewe unasema vitu zingine, hiyo ni tofauti.
Squatting.
Hiyo Dapa, hiyo ni tofauti.
Eh.
Ah.
Hiyo ni niko sure hujui hiyo ni nini, basi hii.
Bosi, squatting najua. Najua squatting.
Ni nini? Ni nini?
Usitaribu, unajua tu chama.
Ni nini?
Nasema.
Ajui ni nini?
Squatting si ni unafanya leo inatoa maji.
Moving on swiftly. So now hey.
Bosi, kwanza story ya Vasha. Vasha.
Eh?
Demu ya Davido.
Demi ya David amedu?
Vasha tulishamaliza.
Amerudi. Nimesahau.
Tulishatoka Naivasha kitambo.
Demu ya Davido ametoka Naivasha bila panti.
Rally, si ni rally?
Huyu Davido huyu.
Yeah, by the way.
Demu yake ametoka Naivasha bila panti.
Alienda Naivasha nayo. Amerudi bila.
Bila.
Si nini vumbi ya safari. So mask, mask, mask alitumia kama mask.
Sasa suruali inafaa protect vumbi ama?
Ama napunguza nayo
Shemeji,
Hakurudi nayo.
vumbi.
shemeji
Hakurudi nayo.
Good work.
ya mask ilishika vumbi mingi, so there's no need ubebe hiyo mask na iko na vumbi mingi.
Yeah, unatupa tu.
Ati ilitolewa na floods.
Kwani
No, unajua hata zile masafari ile zinapitanga mbio, unajua ile nini inakuanga very nyembamba kale kauzi. So kuna zile zinapitanga na nini?
nimekupata. Venye gari na ikatetemesha tu. Kengine kapantika alikuwa amebakisha uzi mmoja ya kutetea nchi.
Ikakatika. Ikakatika.
Chichi. Lakini Davido hiyo ni umedanganywa. Ai.
By the way, unajua maGen Z, they are a very fire movement. Do you know maGen Z wamefanya saizi nini zikakuwa cool now kau uko na nini? For example uko ushazaa ama nini, alafu kifua saa kidogo imelala. MaGen Z wamefanya ikakuwa sasa Hiyo ndo sasa swag. Sasa kama dema ako na nini saa 6 sasa wewe uko mafutani. Sasa kukuwa na majegi zimenini sasa ndio sasa inakula town.
Dem hizo slippers ndio mzuri. Ukitaka kuua mende unatumia nini? Unatafuta fenesi yenye imenona.
Dapper man.
Chukua slippers tu hivi. We, think of it.
Anataka kuchukua fenesi.
Utatafuta ndoo ya unga
Ama paipai.
hiyo masaa iko. Slippers pap. Mende imekufa. Si eti si ni wajinga. Mimi kama kuna mahali wanaweza ni
Dapper, shut up. Shut it.
Bosi wewe unaona aje hiyo story ya slippers?
Unajua kwanza, unajua ameavoid gharama ya bura.
Mdosi anaona aje story ya slippers?
Iko sawa kwa. Demu hawezi kuambia eti anataka bura. Unapeleka wapi bura? Weka kwa hiyo dera tuende. Ai. Kama mimi uniambie nivae boxer ya nini?
Hujavaa?
Siwezi vaa boxer. Sasa hata sasa sivai.
Tangu tukwambie uko na Prado.
Ni
Hey.
Piga up Burukanga.
natafuta venye na park sioni.
Nikupe parking.
Sitaki.
Nikupe parking.
Sitaki.
Utaki.
Unajua bosi, sisi pia tunataka tupumue.
Dapper, shh. Learn to keep quiet.
Hii ni ya mwisho. Tunafaa tupumue. Tunafinywangwa kuna ugonjwa inakushika kwa misipi za usasi huku. Nafika time yako ya nia, kama sawa ni mtu mzima, nguvu hakuna, huwezi supply haki. Panti ilifinya misisi sote.
Haitwi panti, panti ana mademu.
Sawa wewe unajua wanaume tuko na misisi huku. Sasa ikifinywa.
Hiyo inakuanga sambusa. Ulivaa sambusa?
Si zile za government.
Ya zinauzwa 30 bob, si ndio?
Zinafinyanga sasa pia sisi tunafaa tupumue. Hapana sasa umefinya mao huko hata huwezi pumua, hauna haki.
Sasa umesema uko nini hapa?
Gen Zs, big up on yourself for making up Burukanga cool again.
Uko
Finally, sahi watu wanajua sasa penye mauta amuzi iko sasa. Piga up Burukanga. Hebu piga up Burukanga.
Unajua hiyo challenge sikufanya. Unajua mbona sikuifanya?
Yeah, we huwezi fanya. Yeah, huwezi fanya hiyo challenge.
Ingekuwa ya mafurumbani.
Unajua mbona sikufanya hiyo challenge?
Geuka, nikaona naonyesha jazi nemba.
Au ushaniona na hiyo challenge pia.
Kuna mademu anafanya tu hizo nini ma challenge.
Bye. Up Burukanga. Buruka. Kevo ni aje?
Burukanga, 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 burukanga.
Ulionako Kevona msichana mwingine tao akimfanyia ule mnono.
We, maliza statement.
Akimfanyia hiyo aburukanga.
Bosi alikuwa na crushia mdosi.
Nani?
Huyo dem nono.
Mdosi mgani? Wewe mbona unapendanga tu kupata hizo message?
Huyu mdosi. Kwani tuko na mdosi mmoja?
Kwani huu mtaki?
Na sisi eti msimtaki.
If you are having a bad Wednesday, ingia TikTok, andika tu up Burukanga. Ame challenge inaitwaje? Burukanga. Andika tu Burukanga challenge, you will enjoy your day. If it's Tuesday,
Buruku side. Kwanza siku hizi. Buruku side. Buruku side. Buruku side. Siku hizi hata
moving on swiftly.
Uliona huyo pastor wa Nigeria bosi, huyu mwenye alisema too much complaint can make God kill you. Na ni ukweli. Ni pastor.
Si mumetuma vitu kwa hii group.
kwanza
Na hata zingine wanawachana tu nazo.
I think mimi ndo nilituma.
kuna huyu kijana huyu bosi huyu.
Hata zingine mimi sikuchukua.
Amedu?
Huyu kijana babake ni mlevi, anakunywanga pombe.
Okay.
Babake ameamua tu atoe tu, achapishe tu warning na atoe maflyers watu waone kwa wauzaji wa pombe.
Ah, oh, niliona hiyo flyer, niliona. Ile amesema ukipatia mtu pombe. But you know it happens. But nani, you can put the poster on the screen. Shelton. It happens normally for the families zenye wamejaribu sana na mtoto, mtoto amewalemea.
Huyu kijana anakunywa pombe, anaitwa Escobar. Anakunywa asubuhi mlingilo.
Hapa, that's what I'm saying.
Oh, next.
It happens.
Nyo hapa.
Oh.
It happens. So inakuanga tu sometimes family wakishachoka wanapelekea watu wengine, wanaambia msijaribu kumpatia. Juu hao wameshindwa. But now what I don't get with that is this. Kama nyinyi mmeshindwa as a family, si tunaingilia wapi? Mi niko kwa biashara ya bar ama wine and spirit. Me, I want to sell. So kama your child, you can't control your child from your house, mi usinilete. So now that is the way you look at it. Hapa.
Naweza niangalie kama nini imekuja kweli.
Hata nilikuwa nataka nikuulize leo tukule pizza.
Kama pizza ya Jaji Melo imekuja. Hata mimi nimengoja njaa inanipiga. So kimbie tuangalie juu Caleb, unajua ni yule tu.
That's the kind complaint. You are complaining every time you are complaining. You cannot even appreciate the life you have at all. There's a way you complain, even God will be tired to listening to you. God will kill you by himself. Because anytime God wake up in the morning, you keep on knocking. Ba, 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 ba. You not complain. God now you complain not too much. Or like a nataba. Even in God himself, look at the Paul, say, my grace is what? Sufficient. Maka Paul na complain maka afọ. Ọgọbụla sị, na-eme anya nwoke.
But that is true. I don't know about God killing you, but I just know.
Wewe unasema Mungu anaweza kutuua.
Yeah, but ni pastor, so labda ameongea na Mungu akamwambia hivyo. What I just know is this, too much complaining is unnecessary. If you're always just complaining, even just in life, where you are, kila siku ule unalalamika, oh, nini nini nini, kichwa inaniuma, kesho sina pesa, nini nini, whatever.
Yeah. Yeah, sure.
No, sometimes look the other side.
Yeah.
Angalia, what do I have? Now let's look at the positive side. It goes a long way in making you even attract more. Abundance attracts abundance.
Yeah.
Lack deflects it. You just lack everything. Hauna, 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 hauna. Inasukumanga, inatoroka pia inaenda kwingine.
Yeah.
So think about it. Okay.
You expect me that you come and then you want me to pay your bill? It doesn't work like that.
Wait, wetin dey happen for here? This girl wan make this guy pay for this thing o. But for say na she call am. Wait, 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 wait. Don, wetin dey sup? Wait, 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 hold on.
She expects me to pay her bill.
Wetin dey sup?
Like, does it work? You invited me for a meeting and then you want me to pay your bill. Does it make sense?
Because she invited you.
You have to pay for this meal.
Why?
Even if I invited you over here, you have to pay because you're the man here. This is your responsibility.
Am I your babe?
I don't understand.
This is business. Do I have any?
When I was coming here, did you pay for my transport? Did you buy my clothes for me?
Is he supposed to pay for your transport?
I have to pay for her transport.
I don't Oga, mind
Hey, Jesus. Oh.
Bro, let's go.
yourself. Respect yourself.
Collect your money. I'm not meant to pay.
Please get your money from him.
If I'm to pay,
You have to
Wait, collect your money from
I can just pay for what I see.
No, don't tell me that.
her. Collect your money from her.
Don't tell me that. It's your responsibility to pay for my meal. You have to pay for it. I don't understand what you're saying.
Are you talking to me in that manner?
Of course, yeah, I'm talking to you. Even if I invited you over, did you pay for my Uber?
Because of something that you're eating, something that you ate, do I have to pay for her Uber?
Did you pay for my Uber?
Is this how girls, wait, is this how girls actually reason?
See, I don't want to talk too much. I don't want to talk too much. Just sort the big and just sit here.
Bro, now you they even talk too much.
Wait, if you're hungry, if you're hungry, if you're hungry,
Wait, collect your money from her.
This is the issue I have is stingy men.
you should have gone somewhere else to eat.
Ha. Stingy man.
Ma, you have to get your bills from him.
If she's hungry, why didn't she came all the way to Spaso?
I don't understand. What do you mean if I'm hungry?
She's done taking pictures.
What do you mean if I'm hungry? Excuse me, don't insult me.
Before I came here, she already placed.
I won't take insult from you.
Before I came here, she already placed orders.
I saw everything now. I saw everything.
She already placed orders and please, let's go.
Mr. Man, stop that video. Stop that video. Hello? Get your bills from him. What nonsense is this? What nonsense is this?
Yeah, ati kuna dem ali-invite chali yake for date alafu akamwambia alipe hiyo bill.
Hata mi siwezi kubali.
No, hata mimi siwezi kubali.
Mbona uniite?
Umeniita date? Then unaniambia nilipe. Ewe lipa bwana.
Na waliagree aje?
Unajua
Omera, pick that thing.
Ina depend venye waliagree.
What's wrong with you?
Ina depend.
sina,
Can you just fold it properly and put it next to your...
nimeweka tu hapa.
Yeah, no. We don't roll like that.
So it depends on how they agreed themselves.
Kaa vizuri.
So you fold tu vizuri nini? And it depends on how they've agreed.
Yeah.
We unaweza ita tu chali yako randomly then unamwambia kuja ulipe nini?
No.
Bro, ni kama so chali yako akuinvite alafu akwambie ulipe.
Mimi nikimuinvite, I think the reason mbona nimemuinvite ni because mimi na person nataka kumpeleka out.
Si ndio hiyo kitu anasema.
Yeah.
Lakini mnafika huko mnakula, alafu unasema yeye alipe na yakukuwa kwa mpango.
Kama ana pesa si utamsaidia?
Sio kama hana pesa. Kuelewa ndio shida. Wewe umekaa chini asubuhi ukaamua acha niite mtu wangu nimpeleke out for lunch, si ndio? Ukafika huko mkakula na yeye. Yeye hakuwa na mpango, alafu unamwambia alipe.
Acha tukule hii hamtalipa.
It is really shameful. Shameful.
Hii hamtalipa. So this is Judge Melo. They do for us pizza, wanatuletea hapa chicken nini, and you can also get to experience this. Last week I managed to go to Rongai, to their branch in Rongai.
Yani,
I met some amazing guys over there. I tried some amazing pizza over there. We had some amazing chicken. So also you can get to do so from Judge Melo. Hebu tuone leo ametuletea nini. Wewe, them chicken wings.
ipate tu ugali moto. Ai.
Yaani wewe unaona chicken wings na unaona ugali moto.
Surely.
Tushikilia hivi. Let's open this one. We see what we get.
Bosi, kuna kitu nimesahau kuambia.
Wanasiasa
More chicken wings.
Ai,
Wanasiasa wamedu nini?
kuna bana gavana wangu amefanya kitu ingine hata mbaya sana.
Kitu gani?
Mimi kama kijana yake sijafurahia.
Kitu gani?
Kama MCA wa huko.
Bwana gavana amepiga mtu teke juu ya mahindi.
Anaitwa gavana nani? Gavana wenu ni nani?
Ndio tuoma. Ndio tuoma.
Hey, alikuwa anagawa mahindi.
I know he's my friend.
Hey, nilisema tu hey, hata bosi asione, lakini imebidi tu nikwambie. Ukuona hiyo video?
Hebu weka video.
Lakini mbona umesema time ya kuku?
Oh wow. Ndio mahindi.
Mahindi. Lakini unajua watu wengine wanakuwa na tabia mbaya. Kwa mfano bosi, we ni kiongozi, si ndio? Unagawa hiki chakula, unasema kila mtu apate, juu ni kidogo, kila mtu apate. Mimi nichukue,
Sana sana wewe.
ndio maana nikasema mimi nichukue, alafu nifiche tena nirudi kwa line.
Au mtu alifanya hivyo?
Akamkik.
Ile ilikuwa teke, iko hapo kwa group teke.
Vile inafaa. Hapo mission ni gavana akiwa na makosa.
Pia mi naona, lakini sasa wenye wanaona wanamchukulia vibaya, hawataki kuenda kujua shida ilikuwa wapi.
Ni sawa tu. Niona kwanga hivyo. Hata nikipeana pizza ya Jazamelo, maswali ng'ang'ania niko zile. But I've come with it so that everybody can get.
Ya turu.
Nakwanga hivyo.
So gavana mirimo milai.
Speaking of vita, tuko na vita inafanyika pale Kasarani Indoor Arena on the 4th. Majembe Mbavu Destroy and other fighters. So kuna fighter anaitwa Alfayo. Mwenye alikuwa kwa fight ya kwanza akapigana kalipwa 1600. Niliona pia nimweke at least apate ka kitu. Kaenda akaongea akaongea akaongea, then akakama akajitoa kwa macho akasema, oh, hiyo pesa ni kidogo. Haitamtosha. Na akatoka kwa fight na akaweka many other reasons as well. Mambo ni mingi. Jeffrey Alfayo akisema natoka kwa fight kwa nini? Yeah. So mambo ni kama hayo. So now we are looking for a replacement for Alfayo. There are a couple of people we are considering that are going to replace Alfayo. But hapo jamaa amejimess design nyingine. But we wish him well. You know, pia uwezangi jua mambo ya Mungu. Anaweza toka tu kushtukia ametengeneza 3 bedroom bangalia. Hapa man. Hatukuli for real. Ni for sure.
Hata nataka kukuambia kitu kabla tumalize. Kwa pesa.
So jamaa pizza.
Na waona sana venye mmetulia. Kwanza leo mpigani juu kila mtu anapata wings zake mmetulia. Kwani watu wa Jajamelo waliona mnapiganianga wakasema walete kila mtu yake.
Hey, leteni.
Hiyo. Ama ndio maana wameleta mbili yuko.
Si nimeona hapo mbili, waangalie na tatu na yangu iko wapi? Juu mimi venye mnakula, washapiga mfupa ya kwanza ukamwambia pili ule pia shamaliza yake ako.
We upiganangi. Sasa bosi, turudi hapo kwa Alfayo. Alfayo, good job kwa sababu umepea mwingine opportunity.
Umemwitaje?
Yeah, by the way, hiyo ni advice from fake friends.
Si mwenyewe amejitoa.
Unaona kitu ulikuwa unasema?
Amepea mwingine opportunity ya kupiga opportunity.
Amepea nini? Oh. Yeah.
Kitu ya pili, fimbo ya mbali haiui nyo.
Ayu nyoka.
Pamela saya anaenda gym. Mimi niko gym. So tupe huyo mbalimbali.
Lakini si ndo tutaanza bosi.
Tupe huyo mbalimbali tumuonyeshe. Sasa hautulishangi bure.
Tuende wawili.
Ai, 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 ai.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Hiyo
Si upanguze mkono.
sio kunipangusa na sijamaliza haja.
Ukimiss left, right in a land. Ndio hiyo sasa.
Walisema pesa, sheria ya pesa ni kuchukua moja moja.
Ay, dapa.
Na hii ni tamu.
Dapa you.
Sijaona mahali wameandika eti pizza chukua kipande moja.
One slice each.
Ai, najikasanga tu.
The reason why you take one piece because you are considerate of others. Unaona Korir venye anakuangalia hapo anangojea hiyo pizza. Kevo ndio anangojea hiyo pizza. Nick ndio ule pale anangojea, Onesimus ndio anangojea hiyo pizza. Caleb anapita pita hapo kwa stairs na Caleb anapita kwa stairs na hatutaki maji.
Acha nikwambie bosi. Nimeenda kuchukua pizza huko chini. Wakakataa nisilete sote.
Oh, kuna nyingine huko.
Ngapi? So tukule tu hivi.
Hii ni ya watu wenye wako juu. Lakini kama umeweka akili ya watu wako chini, kuna pesa yenye wamekata. Hata ukiuliza sasa miles atakuja kwambie.
Zimebaki ngapi?
Hata ikuwe nusu boxi, wewe jua pesa imebaki huko. Na wamekataa nisilete so.
Mbona sikuamini?
Sasa ita mtu confirm.
Hey, Jaji Melo. Hata mtu anajaribu ku watch weight yake. Mimi natafuta six pack.
Na kweli tuko gym tunakulaje?
Na imagine mimi natafuta mobility, mobility.
No?
Korir, onja. Toa mkono hapo. Toa mkono.
Toa mkono dapa man.
Kwa tu box alafu ende chain.
By the way, boss, hata tu nikwambie ukweli. Najua wanasemanga marehemu ako na sifa mingi.
Chukulia Korir hapo.
Marehemu ako na sifa mingi. Lakini wewe sifa zako ni za ukiwa hai. Unajua ndio ulifanya nikakula pizza mara ya kwanza.
Hata mimi.
Hiyo siku, Kileleshwa kitambo.
Walai.
Kitambo sana. Na siku nilihara. Nilihara.
Mimi sikuipenda for the first time.
Bosi nilihara.
Sikuwa nakulanga tena kwa show hata watu walirecord.
Pia mimi nilifurahia pizza. Ile mara ya kwanza ulikuwa ukawa umechanganyikiwa.
Nilihara.
Pale alikuwa amekaa kwa choo.
Inatoka nyepesi.
But siku hizi naipenda. Sasa hii ni ya kuku.
Mwacha atufungulie.
Oh wow. Okay.
Naweza fungua tuone. Hatukuli.
Tunaonyesha tu venye ya kuku inakaa.
Fungua, fungua hapo tuone kuna gani hapo.
So guys, watu wa Busia, Jaja Melody Pizza wanafanya delivery mpaka wapi? Kwa mlango. Si ndio bosi?
Mliango.
Kwa mliangiro. Inafika.
Hii ni
Mtoto asililie pizza umwambie tia hakuna. Mtoto akiona hata pizza online, mwambie tu nitatoa pizza Jaja Me.
Jaja Melo.
And then every Friday na Tuesday, you buy one, you get another one.
For free.
Double, eh. Unalipia moja Friday, unapatiwa nyingine, so unakuwa mbili. Tuesday pia the same.
Ai, kwani wanatoa wapi kuku?
Everything go double double.
Kuku wanatoa wapi? Na hii uchumi.
Hii ni ya shawa.
Wameamua kuwa affordable.
Hii ni ya nini?
Ndio hiyo. Hii ni Hawaiian. Ah, my favorite.
Wow.
Hawaiian
Hata napenda.
Hawaiian ni nini?
inakuja na pineapple.
Iko na mananasi.
Toa mkono hapo.
Hii ni manasi.
Toa mkono hapo.
Acha utatunyima.
Hiyo ni Hawaiian. Ehe. Very good.
Na unaitoa, si tulikuwa tunaonja moja moja.
Basi
Ah.
From each.
wacha tukule nusu.
Fungua hapa Pamela, ni hapa. Unafungua hiki.
Acha.
Eh.
Hii ni ya nguruwe.
Si imeandikwa hapa steak.
Hii ni ya nguruwe.
Pana steak tu. That's no, this different now.
Si ni kama ile ama?
Toa mkono hapo. That's steak now.
Bosi umeweka security.
Caleb atawagawia kila mtu apate piece. We nikiacha hapa mtakula, other employees will not.
Hatutakula, si kuonja tu moja moja.
Security kwa pesa inashinda ya Ruto.
Ya serikali.
Kaka boy, kaka sijui kaka boy. Amecheat mumama wake.
Just imagine.
Ndio nakwambianga sasa hapo ndio kuna vitu zingine uacha kuexpose.
Na watu wa Gulf.
Kama uko nayo ni yako. Unajua huyu Damari
Hey!
Wewe mbona una expose zako?
Dunia haina
na huruma,
Lakini haina huruma hapo na.
huruma eh.
hata kiwete anagongewa.
Yaani mumeiba mechanic ameanza kuservice magari zenye ziko international.
We.
Ametoka kwa paso,
Yaani ameoshwa vizuri.
Hey, but ile yake si paso.
ametoka, alikuanga kwa paso akaenda
Ule si anaitwa Damaris.
Yeah, Ketrai.
Huyo si pasa, huyo si pasa. Ule ni Kentrack.
Nani? Nilikuwa nakwambia ile siku.
Umeniita nani?
Nani huyo dem?
Just imagine.
Na huyo msichana bosi. Huyo msichana. Najua alikuwa ni wrong hand.
Yeah, we know. We know, but sometimes wanawacha watu wanajifunza the hard way. So sasa unajua ameachwa, sasa hata nitafuta sasa no. So
Na tena nani atampelekea nini?
Unakumbuka ile msemo ya baiskeli unajifunzia kwa yenyu?
Tulikuwa nataka kabla ajifunze kwao. Ndio kuja.
Si wao wote ni Waluya na wanatoka area moja.
We.
Yeah. So ashamaliza, so akuje huku.
So walikuwa wanafunzana.
So Queen Keke, kuna Queen Keke.
Akuje wapi?
Nani mwingine tena tunataka kusema kwa hii interview?
Gilo.
Anabenta, hapana. Ni Queen Keke tu na ni Damaris.
Shemeji Mama Mboga.
Ewe mama mboga.
Hapana. Hapana. Sasa hiyo example imeisha. Hapana, hapana.
Na Damari.
So Keke, Mama Mboga na Damaris,
Hapana.
Yeah.
mudecide nani atafika mapema.
Hapana.
Juu sasa muko soko sasa mupange pange.
Nani ako soko?
Na mbona hutaki si hata Gilo tumesemea?
Si Mama Mboga si anauzanga kwa soko, kwani anauzanga wapi?
Mbona hujaongelea Gilo?
Kwanza
Gilo ni mgani?
Si wao Wasamiri wenye wamewachana.
Simjui, sijui anafanana aje.
hapana, bosi anataka watu wanajua.
Naweza sema hivyo alafu pate si spec yangu. Ni spec viti? Si unionyeshe. Anaitwaje?
Gilo.
Gilo ni Tanyari.
Sasa wewe
TikTok.
Yeah, but Gilo.
sikia tu jina iko na Kanyari alafu unaenda.
Ati Gilo like this.
Eh, ndio huyo.
Gilo Ntinyari.
Hauna bundles?
Pamela. Ndio umefikisha mdogo kweli.
Nateseka. Unaweza ni hotspot. Eh?
Huyu ni yule alikuwa nani wa Sakayo ama?
Eh.
Eh?
Lakini bosi wa Wasaka hapana.
E.
Sakayo. Najua Sakayo amengoja.
Undo Gilo. E. E.
Alafu unajua ni nini? Sio makeup ama sio filter.
Hiyo ni filter. Ni filter hiyo.
Hapana, huyu msichana ako hivyo.
Hiyo ni filter.
Ni mrembo. Si ndio Kevo?
Ni filter, si ndio? Kevo ni mrembo wa filter.
Ni mrembo.
E.
Cheki tu.
Si undo Samira amewacha.
Na mimi hadi waliwed.
Up buruka nga buruka piga up
Ai ai hapo. Ai ai.
E.
Sasa ndio squatting. Unaona venye amecha. Umeona?
Ewe.
Toka huko rudi.
Sasa ni wanne.
Toa wangu.
Keke, Mama Mboga, Damaris, Kentrako na wana Ntinyari.
Toa wangu.
Yeah, Gilo.
Gilo, mudecide.
Nataka kwenda wapi?
Mimi niko soko ni mbaya.
By the way walisema, mtu alisema kuna msemo inasemanga your replacement is not far from where you are.
Na ni chafu.
There you go. Na by the way, niko na beef na huyu jamaa anaitwa Wangaya. Wangaya limba wimbo, hebu chona wimbo.
Asante Mungu, asante Mungu kwa kubariki Obinna. Asante Mungu, asante Mungu kwa kumupa studio kadi. Asante Mungu, asante Mungu kwa kubariki Obinna. Asante Mungu, asante Mungu kwa kumupa studio kadi. Lakini Mungu nina swali, bora umejibu maombi ya studio, lakini maombi ya kupata bibi, Mungu mbona umekawiza? Tunaomba e Mungu, vile umeharakisha maombi ya studio, ninaomba Mungu Baba umubariki pia na bibi. Tumechoka kuona umemubariki na vitu za hii dunia, lakini umemunyima utamu wa kupata mke mwema. Tunakuomba umufungue macho yake ya kiroho, kwa wasichana wengi anaona, apate bibi mwema. Asante Mungu, asante Mungu, tunakushukuru kwa yale umetenda. Usisahau kumubariki na bibi.
Ni nini? Dapa ni nini?
Usikii kitu.
Dapa zake zime nini?
Hata mimi nimesikia.
Si nimesikia, but why are you reacting like that? Like it's a normal, why you...
Not you. Why is he?
Anyway, Mr. Wangaya. Atio Mungu mbariki Obinna na bibi.
Msikutane.
Wanga, nani amekwambia natafuta bibi?
Unafaa utafute saa hii.
Sitaki bibi.
Bosi tafuta.
Unajua kuna
Sitaki.
Unatuaibisha kama wajukuu wako.
Ni sawa. Hiyo iko tu sawa. I am okay with it. Mwaibike mpaka kesho.
Unatuaibisha.
Wacheni ni enjoy vitu zangu na watoto wangu.
Sasa hii mtu asikie Pamela ameolewa na bosi wake hajaoa.
Ndabariki hiyo ndoa yenyu.
kwani nikuulize?
In fact, I'll walk you down the aisle.
Wacha nikuulize.
Unajua wewe ndio unafanya ndoa ya huyu inatingika.
Umalaya ya Dapperman has nothing to do with my marriage situation.
Malaya zake.
Unajua
Yes. Dapperman kama anafuongo, mimi siko hapo.
kuna kuruka mkojo na ukanyage mafu.
Dapa.
Unaelewa?
So umeruka mama Dapa, unaita mama mboga mkojo.
So Pamela, story unapiga hapa ni kama tumeanza nayo story alafu tena bado unairegesha. Unaona?
Sikia.
Kesha.
Pamela, I don't want to get married. I am not looking for a wife. I am not interested.
Bosi, wacha nikuulize swali.
Bosi, mimi na wewe najua tunaweza rhyme.
Ai!
We.
I can make a good wife.
Nusa hii, nusa hii. Inanuka nini?
Kwani wewe hutaki watu tumebaki tupate msahara? Wewe tuna bosi.
I can be a good boss in fact of Obinna TV studio.
1 week.
Ulikuwa huku last week, leo we. Nusa hii inanuka nini? War.
Sasa unaona kiruka njia.
Na kuona war vibaya sana.
Huyu ni wa kuonja.
We kiruka, rudi huko.
Ah, rudi huko. Hao ni wale wa mademu wa kuonja onja huyu kuona kitanda ya nani mzuri.
So it is good you can make a good wife, just not here.
Why?
I'm not interested in making you a wife. I'm not interested in making anybody a wife. Mimi kile nimejionea. Wacha nibaki tu hapa kwa soko.
You don't want a supportive partner. Hii studio ni kubwa.
No.
You cannot run it alone.
I will support myself. I am not running it alone. I have a team that I've appointed. Wanafanya kazi yao. I will manage because Dapa.
Niko na swali. Kabla ya Pamela, umefanya mangapi yenye dunia imeona? Makubwa.
Exactly. Kabla nikuoe.
Paka studio saa iko. So saa hiyo ni kama utaleta hasara kuanza kupunguzia Koriri msahara useme oh sijui dapa manini toa 100 kevo sijui.
Yep. Haiwezi.
Hatutaki.
Ndio mkuje muninyang'anye pia hii gari mpya tena ni hii. Sitaki.
Umekuja na gari mpya.
Ah, uko chini. Hujaona?
Umekuja nayo leo.
Bosa, umekuja na gari mpya?
Kwani nimekuja?
Mbona tujui? Mimi ni Dapperman, mbona hujaituambia mimi na Dapperman?
Hamjaiona hapo chini?
Mimi nashindwa, sioni Range Rover.
Hata mimi sioni range.
Sioni nini.
Mimi hata nafikiria leo ni bike juu nini?
Leo nimekuja na ingine mwecheche. Leo nimekuja na ingine mwecheche.
Hey, KDK. Hey.
Hii ni ingine mwecheche.
Kara pesa tango.
Hii ni yako. Pesa tas.
Ndio hiyo sasa.
Pesa tango.
Oh, na mbona una 6E?
666.
Bosi hapo. Ama hii ni nini?
Ah.
Na nini?
Mbona umewekea 66?
6.
At least ile tulisema at least imewekwa tu.
Hata hii nimepata tu hivyo.
Bosi hapana.
Bosi, hebu hiyo sio karatasi imewekwa hapo.
66E.
Nimepata, utaangalia, sitarudi tu hapo chini sasa.
Ama wamechange color ile gari yako.
Hii sio, hii ni parado.
This is not Prado, this is a Lexus, this is an LX 570. Engine yake ni 5.7 liter petroli. Ikifanya tu imekunywa thao.
Sasa you don't deserve. Unaona ile Mercedes ndogo? You don't deserve it now.
Sio ndo nimeuza nikaongeza pesa nikachukua hii.
Oh.
But nitachukua tena Mercedes zingine saa S class sasa. Naambianga you have to visualize. Ukienda kwa bedroom yangu kuna hiyo picha hizo magari hapo. So moja tusha take, so bado zingine mbili. Alafu kuna nyumba pale.
Unajua kabla umalize kuna kuvisualize na kuna income.
Pole pole tu hivyo.
Umevisualize unataka gari.
Yes.
Niwache kumaliza.
It has to start from there. This is what I always tell you guys. Don't worry about whatever you want, where it will come up, it will come from. The universe will provide. Or if you like, you can say God will provide. Have faith. Jua mi nataka hii glass inafanana hivi na hii exactly. Then we tulia. Like me, when I put those stickers on the wall, niliweka like X570, nimeweka S550, nimeweka highest for the office, nimeweka nyumba. That house is like between 17 to 20 million. Sijui hiyo pesa itatoka wapi. Hata LX sikujua itatoka wapi. Now what happens? Me, I'm looking for a bigger car because ile Mercedes pia nimekuwa nao for a minute. I'm like, now because I have to get my birthday gift, my graduation gift and my new year gift. Nasema so hii Mercedes wacha tutafute ka V8 something. Nimetumana Mombasa nini, wanaangalia wanaangalia, then sama boom. LX imekatwa hapo inaningoja. Wanatuma wanatuma options zote, LX ndio inaingia na bei iko sawa. Kwenda kuangalia iko sawa, nikaenda Mombasa kuangalia napata ma V8 zimekaa vibaya, nika hii.
Mungu tu akapanga kila kitu ikasema LX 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 ndio hiyo. Tara. Sasa mnataka nioe, ninyang'anywe pia hii tena, si ndio?
Hapo kwa kuoa toka kabisa juu.
Nijikute. Thank you. Sasa nijikute kila mtu akae kwake.
Kwanza nilikuwa na swali. Isa ni Riba Show live.
Okay.
Nini unakosa?
Hakuna.
Nini unatafuta kwa bibi?
Hakuna. Ni nini nakosa?
Twende mbele.
Unakosa bibi. Na ni bibi ndio unakosa.
O bibi ataniongeza nini? Talk like a woman now. Let's allow you now talk like a woman. Ni nini bibi ananipea yenye sina ama siwezi pata?
Bosi, acha tu niwaulize. Hapana, hapana.
Ni nini hiyo siwezi pata bila kuwa na bibi?
For example, my dad angeoa. Ningekuwa
Ndani niko na watoto. Next.
Huyu anasema vitu gani?
Lakini you should have someone in the house. Hata Biblia imeandika.
Niko nayo. Kuna watoto wangu, kuna house manager, kuna mimi.
Hata Biblia mwenyewe imeandika you should have a supportive partner.
Oh.
Yeah.
And you think I don't have a supportive partner?
Tafuta. You are growing old.
Pamela, acha tu nikuulize swali.
Una nini?
Acha hii swali ukinijibu.
Ah, we naye nini? Unajua wewe naye kazi nini?
Ngoja kwanza. Hapana, nakuuliza swali kwa sababu unapoteza wanaume. Nani?
Sipotezi wanaume, I'm just saying the truth.
Ngoja, sikia, sikia.
Mbona in our hearts?
Sawa, sikia.
Aya, bosi hutaki bibi. We naye najua kitu unafanya kazi yako.
Ngoja,
We najua kazi yako unafanya.
Wacha jokes. Wacha jokes.
Umejua yeye ni site manager.
Huyu naye ni nini? Yeye naye najua.
Anapanga kazi.
Anapanga kazi.
Wacha jokes. Hii ni serious. Kwa Bible yenye unaongelea hiyo bosi, nani alipeleka watu, nani anafanya tukikufa kama sio mwanamke?
Si mwanamke. Samson, Delila.
Nani alinyoa Samson?
Delila.
So nyinyi Delila na nani?
Si ni Samson.
Tunakujua.
No, that is bad,
Hapana.
Nataka kutunyoa.
bosi.
Na ukiangalia watu wenye wana bibi sisi ndio tuko successful.
No. Ah, mnataka si tuende wapi kama mtaki kuoa?
Sasa nyinyi wenyewe mnataka kuwa wanaume kwa nyumba.
Behave. Behave.
Are we not behaving?
Ai. Umenipiga tu hapo, umesahau umenipiga hapa.
Because you are nothing to me.
Sikieni. Sikieni. Mimi, eh?
He's nothing to me.
I am what?
He's not my boyfriend. It's not.
Okay, are you married?
No.
Why are you not married?
I'm still young.
Oh, me too.
Ruto alisema anyone at the age of 25 should.
Nikikuwa na pesa ya Ruto naoa. Sikia. Mimi, it's not that I've not tried. Not once. Not twice. I've tried. Kuja tukae pamoja nini? The first time nilijaribu, nikatoka kwa hiyo nyumba na manguo zangu peke ya. Kila kitu nimebuy ikaba. Second time same thing. Third time nikanyang'anywa kila kitu. Hey, bwana.
Try it until you make it.
Hapa. Ai, kwangi hivyo inakuangwa
Akili, try it until you make it.
Sikia venye wana advice watu huko.
wewe misemo yako mbaya hiyo.
Try it until you make it.
Ai, hata kaa tu kusoma inakuanga fake it until you make it, not try it until wewe wacha.
Si wewe unatuambianga try it until you make it.
No, kuna hiyo pia try until it.
Ai.
Yeah.
Korir, Kevo, Nick, Onesman,
Dapa. Dapa.
Tidapa yuko.
Dapa, Kalebo, Omosh, Davido, Munez, Kemeu, Vampire, Jerry, Singer Miles, nani ambaki kwa team Chulo,
Davido. Chulo.
Shelton.
Shelton, Ali, tuko na Lee pia.
Ali.
Tumesahau nani, tumesahau Power, producer Power. Korir Access, King Fizo,
Freddy.
Freddy, Sanji, who else? Mavo. Those are just some of the men that work with me. This is what I'll tell you guys. Watch and learn. Msipojifunza kitu kwa the way I'm moving, bro, hiyo ni shauri yenyu. Leo ukiamua unaingia kwa nyumba na mtu, bro, sign a prenup. Kama anakuja na move in, andikia neni MOU, andika rubber stamp, mweke kwa wakili. Sema unakuja vile uko na tukiwachana unatoka vile uko. Ati oh, come we stay, come, yo come we stay bro, mimi ni cost vitu. Sasa nisingekuwa hata hapa by the way. Ningekuwa nimesha progress kidogo. Okay? Secondly, usijaribu kuweka anything that you love kwa jina ya mwanamke unless you are willing to lose it. Uko zile za hii hata ikienda si mbaya ni nini iko sawa. Lakini you love it and you know you've worked hard for it. Ikuwe ni shamba, ikuwe ni nyumba, ikuwe ni gari, ikuwe hata ni simu, ikuwe ni whatever. Ati wacha niweke kwa jina Pamela because nimempenda. Mapenzi na common sense isi common sense you overtake mapenzi anytime. Okay?
Dapa, are you listening? Usijaribu. Na ukiamua unaoa, make sure umetafuta tu mtu na be ready for the worst case scenario, because hata wale wenye wanakanga the most, tumeona ma couples wa break last year, ni zile couples hata ungewahi think wanaweza wachana. Na wanawachana tu and something just happens, then mnaingia battles sijui nini nini nini. So before uamue una move na huyu msee, jua tu it can end in tears. So you know it's a risk you're putting yourself into. Am I clear? So nimesema yote kusema si owi ngo.
Utoki soko.
Unajua nikikuangalia hivi nakurumia.
Kila kitu nataka naweza pata. Whatever you do with that information is up to you. Bro, sahi juzi nimetoka nimeenda SA, nimekaa one week, nimerudi, nimeenda Mombasa, nimerudi, nimerudi, nimetoka nimerudi tena Mombasa. Bro, I'm going where I want when I want. Hakuna mtu ananiuliza wewe unafanya. Me, I only answer to my kids. Ni aje naenda hivi nafanya ABCD whatever whatever done. Hata sasa nianze kuwa na mtu anaanza kunipelekea pressure zake. Oh, sipendi venye unaongea na Pamela kwa hiyo show. Hiyo ndio Pamela anachekanga na hey.
Acha nimjibu tumalize. Whoever amekutuma mwambie
Mission failed.
back to sender.
Very good. Hapo mtangoja. No kupenda nayo ndapenda, lakini ndakupendea pale. Kaa kwako, nikae kwangu. Tunapatana kwa ground, kila mtu anarudi huko. Kama ni kuempower ndakuempower na huko. Oh, ulifanya biashara. Oh, ni what do you need? Okay, I'll try help kidogo, shikilia hii sukuma sukuma nini. Lakini atikuja hapa tuishi kwa hii nijikute.
In short, wanaume mkutane na watu wenyu, tairi inuke, kila mtu aende kwao.
If you like, but even if you like the companionship hiyo wanasema, enda na common sense, sign somewhere, write something down. Mi nimeongea nimemaliza. So we are not gonna be having Riba Mtaani because now Pamela and Dapperman are moving to Pepe Tanga. So Pepe Tanga nimerealize haikuenda kurekodi na kwa crazy. When I go to those market centers, kuingia kutoka ni shida nini, tukianza hata kushoot sasa ni crazy. Mapicha mapicha ni Obinna this, Obinna that, nini nini. So mafans wangu nawapenda and I really appreciate, but sasa imekuwa ngumu for the movement, then also security wise kidogo imekuwa tricky. So Dapperman na Pamela watakuwa wanakuja kwa soko zote, wanatafuta wamama, wanapepeta na wanawapatia pesa. Simejua venye kunafanyika na mnapata episode pale Obinna TV Sports. Iko shwari?
Yeah.
Haya, Pamela, you want to sign out?
All right.
Video of the week.
Haya, so you introduce.
Ah, yeye ndiye anataka kusema.
Peana. Wewe peana video of the week.
Juu nimeanza all right.
Introduce.
Okay, this is the video of the week. Check it out.
Wazungu husema zaidi, Waitaliano husema, if you love something, let it go. If it comes back, it is yours. If it never does, then it was never meant to be yours. Ukipenda mtu sana na uone anataka kukuacha, muache aende. Wazungu husema zaidi, Waitaliano.
Oh, welcome back.
Wachana na mimi, umenipiga kofi na nishikashika nini?
Sign out.
Umemaliza?
Amemaliza, we sign out.
All right.
Sijamaliza. Dakika moja mdosi. Kuna fan wako kuna birthday. Amesema mwimbie tu. Anaitwa Ibra.
Do I look like a giver? So niimbie mwanaume. Ibra ni aje? Chude chu?
Chude chude.
Chude chude, chude ge?
Wanzala.
Top shot? Top shota. Si unajina huo? Birthday Ilombo Tof.
Yeah, tunakulombo tu.
Tunakul sema we una
Huyo Ibra ndio chali yake.
Jesus.
Si nilikwambia
Hey!
No, that is my cousin.
chali yake ako na birthday.
Hey!
Pamela.
Sign out. All right.
Hi cousin. Hi cousin.
Sign out.
Pamela.
All right.
Uko na Ibra?
Let's keep on watching.
Sasa amefunga ama ameshafuturu?
Subscribe, like, share, and make sure.
Wewe. Ibra ni kazini yako tumejua.
By the way, speaking of kufuturu iftar, I was in Mombasa and I did my first ever iftar in a public space, and it was with PWDs, Muslim PWDs, people with disabilities. Kuna wengine wako wheelchair, wengine wamekam nini nini. It was beautiful. I enjoyed it. Thank you so much, Mweshalo, for inviting me, for taking me over there. All of the people who are there, maze, asanteni sana maze.
If I knew the Muslim word ningesema saki kaka kama Oburu. Msema ile nini Oburu alisema. Hebu weka video Oburu hapa.
Na Waislamu wote kwa jumla, Bismillahi Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbi Alamin. Asante. Alhamdulillahi Subhanahu wa Taala. Asante. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimekuja hapa kuwakilisha chama changu cha ODM.
Sitaki ku sitaki, yeah.
Afghanistan.
So mimi nataka kusema thank you, thank you very much for inviting me and for enjoying iftar with me and for allowing me to be with you guys. I really, really appreciate. And I really look good in a kanzu. I'm thinking about it by the way. Unajua mimi nafikiria kuruka hiyo side ingine.
Kushift hata mimi.
Nimekuwa nafikiria mi
Mimi nataka kwenda kwa
Ah, unaenda kuruka tu.
shida tu ni hiyo hiyo kufunga.
Uislamu.
The rest ai.
Like, sio shida kwa sababu tukifungua tuna pilau.
Na ugali.
Dapperman, wewe ukae njaa kutoka 6 asubuhi mpaka 6 jioni.
Sasa hapo ndio nafikiria bado.
Si ndio nakwambia hiyo ndio shida, but the rest polygamy.
Ati polygamy. Wanaislam.
Unaweza oa more than one wife na huyu mwingine ataleta nyenyenye.
Wow.
So hapa Nairobi niko na nyumba Lavi, niko na nyumba Kile, niko na nyumba hapa Loresho, niko na nyumba West, Parklands na niko na nyumba ingine Karen.
West. Karen.
So hao ni mabibi sana nimepanga kazi hivi.
Sasa mimi natamani kwenda.
And then also pia hawadanganyi. Muslims most of them wakwambia ni left ni left, si kama Christian. Ah, ni mzuri, ni mzuri. Lakini wako. Alafu mademu wao wameogopa dini. Si kama mangulusumu wengine huku. Hatuja mention watu. Mtu tu mwezi moja one week Ibra oh oh.
Sema tu Pamela, nini unaenda enda?
Mama Sagara oh.
Sasa Masagara amefanya nini hapo?
Anapenda Manchester.
Wewe tulifunga jana, we are on top.
Mara uko kwa DJ, mara sijui uko kwa footballer, mara uko sijui kwa hotel service.
Ni mara ni DJ. Mara ni tumbili. Well, mambo ni mingi. Ama juu tumejua story yako na tumbili, we know. Now, thank you for watching.
Tumbili mgani?
Dapperman. All right.
All right, guys, thank you for watching. This is Riba. Kindly please subscribe, comment, like, and share. By December, tukue even 500 ama 700 subscribers. Let's meet tomorrow, next week, same time, same place. We are out.